Hosanna to the Lamb of God.
Hosanna,
Hosanna kwa mwana wa Mungu.
Hosanna Mwokozi, Hosanna, amen.
Hallelujah, Hosanna kwa Baba.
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 Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah.
Hallelujah,
Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah.
Hallelujah,
Hallelujah.
Hallelujah, Hallelujah,
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah.
Oh, hallelujah, Hosanna.
Hallelujah. Hosanna. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hosanna.
Just lift up your hand and worship him in the name of Jesus.
Inua mikono yako na umwabudu katika jina la Yesu.
Lift up your hands and worship the Lord in the name of Jesus.
Inua mikono yako na umwabudu katika jina la Yesu.
We worship you in the beauty of your holiness.
Na kuabudu katika ukuu wa wema wako.
We worship you in the splendor of your majesty.
Na kuabudu kwa ukuu wa utukufu wako.
Just bless his holy name because he is good and he is God.
Bariki jina lake sababu yeye ni mwema na yeye ni Mungu.
We worship you this morning because you are the Lord.
Kuabudu sababu wewe ni Mungu ya asubuhi.
Blessed be your holy name because of your faithfulness.
Barikiwa ni jina lako sababu ya nguvu zako.
Thank you because your faithfulness is from everlasting to everlasting.
Asante sababu uaminifu wako ni wa milele na milele.
We thank you because your faithfulness is from generation to generation.
Asante sababu uaminifu wako ni wa kizazi na kile kingine.
You are a God who does not change with circumstances.
Wewe ni Mungu ambaye habadiliki sababu ya nyakati.
Even when things are tough, you remain to be God.
Hata wakati mambo ni magumu wabaki kuwa Mungu.
Continue blessing the name of the Lord in the name of Jesus.
Endelea kubariki jina la Bwana katika jina la Yesu.
We worship you in the beauty of your holiness. We worship you in the splendor of your majesty.
Kuabudu kwa vile utukufu wako ulivyo.
We lift up our voices just to bless you, Lord.
Tunainua sauti zetu kukubariki e Bwana.
Raise your voice above the voice of your circumstances and worship him today.
Inua sauti yako juu ya mambo yaliyokuzunguka na umwabudu asubuhi ya leo.
Just bless him in the name of Jesus.
Bariki asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
I feel the grace of blessing the Lord and the grace of worship.
Just worship him in your mouth in the name of Jesus.
Nahisi neema ya kuabudu Mungu na kulibariki jina lake. Mwabudu tu katika jina la Yesu.
When you open your mouth and you bless him, he comes into your situation.
Unapofungua mdomo wako na unaanza kumbariki, yeye huja katika mambo yaliyokuzunguka.
I feel a mighty presence of the Lord in this meeting today.
Nahisi uwepo mkubwa wa Bwana katika huu mkutano.
It doesn't matter what is happening in your life, but I feel he is working something in our lives.
Haijalishi nini kinafanyika katika maisha yako, lakini yeye ako katika maisha yako.
Oh, I wish the Lord would open your spiritual eyes to see what is happening in the spirit.
Heri Mungu angefungua macho yako uone kinachofanyika katika nchi ya kiroho.
The Lord is working mighty things in our lives in the name of Jesus.
Bwana anatenda mambo makuu katika maisha yetu.
There is nothing that catches God unawares.
Hakuna kitu hukuta Mungu kama hajui.
He is the Lord Almighty. We love you, Jesus.
Yeye ni Mungu mkuu zaidi. Tukupenda Yesu.
We love you, Jesus.
Tukupenda ewe Yesu.
We love you from the depths of our hearts. We confess that we love you.
Kupenda kutoka ndani ya mioyo yetu.
From our spirits, we honor you today.
Kutoka kwa roho zetu Baba
Thank you, Spirit of the Living God, for choosing to be with us today.
asante Roho wa Mungu kwa kuchagua kuwa pamoja nasi.
Choosing to dwell in us today, we honor you, Jesus.
Kuchagua kukaa katikati yetu twakuabudu.
And as we go to share your word, I ask you, Lord of heaven,
Tunapoenda kunena neno lako na kuomba ewe Mungu,
I beseech you in the name of Jesus that you may glorify your Son.
kusihi ewe Mungu ukadhihirishe mwanao.
Glorify your Son with the glory that he had before the world began.
Dhihirisha mwanao na ule utukufu aliokuwa nao,
To the glory and honor of your holy name.
utukufu wa jina lako.
Use me as your vessel and put your message in my heart.
Nitumie kama chombo chako na uweke ujumbe wao katika moyo wangu.
The Lord, as I speak today, I will not speak of my own.
Bwana, ninaponena leo nisinene tu mambo yangu.
As you spoke to me and you told me that you shall speak through my mouth,
Kama vile ulivyonenea na ukaniambia kwamba utakuwa unanena na maneno yangu.
I surrender my mouth and my tongue before you.
Nakabidhi mdomo wangu na ulimi wangu kwako.
Give me the grace of utterance as I stand on this altar.
Nipe neema ya kuongea ninaposimama hapa.
Connect me to the heart of somebody who is here today.
Nishikanishe na moyo wa mtu aliye hapa siku ya leo.
To the glory and honor of your holy name.
Kwa utukufu wa neno la jina lako.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Appreciate the Lord with a better clap in the name of Jesus.
Ya Bwana kwa kumpigia makofi mazuri katika jina la Yesu.
The Lord bless you so much.
Bwana awabariki sana.
I request you to take your blessed seats for a few minutes.
Nawasihi nyote mketi dakika chache.
I greet you in the name of the Lord. Praise the Lord.
Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Salimia hivi kwa jina la Yesu Kristo. Praise the Lord.
Amen.
I bless the Lord for bringing us into his presence today.
Nabariki jina la Bwana kwa kutuleta katika uwepo wake siku ya leo.
And I want to welcome you to the service of today and to the hearing of the word of God.
Nataka kuwakaribisheni katika kusikia neno la Bwana na katika hii ibada ya leo.
Thank you for choosing to gather faith to come to the house of the Lord.
Asante kwa kupata imani ya kuja katika nyumba ya Bwana.
And realizing that in the house of the Lord is where we get anything that we require.
Na kugundua ya kwamba katika nyumba ya Bwana ndipo tunapata chochote ambacho tunahitaji.
Praise the Lord. I want to recognize the presence of Pastor David and the wife in the house.
Bwana asifiwe. Nataka kutambua uwepo wa Pastor David na mke wake walio katika hii nyumba.
Just appreciate him in the name of Jesus.
Acheni tuwafurahie katika jina la Yesu.
I wish he can be given a mic to say hi to the church
Naomba wapewe kipaza sauti wasalimie kanisa
in a minute as we share the word of God in the name of Jesus.
dakika moja tunapogawana neno la Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you. The Lord bless you. Thank you for coming, choosing to be here with us.
Asanteni kwa kuja na kuchagua kuwa pamoja nasi.
We are trusting God that even Thika will be opened soon,
Na tunatumai ya kwamba hata Thika kutafunguliwa
so that you'll be able to meet the flock and the sheep of Christ.
ndio mkakutana na wale ambao chini yenu.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm Doris David.
Anaitwa Doris David na ameokoka.
I'm born again. And I thank God for preserving us in these days.
Nashukuru Mungu kwa kutuhifadhi nyakati hizi.
I want to encourage you by telling you that all things work for good
Nataka kuwahimiza kuelezea kwamba mambo yote hufanyika kwa wema
for those that love God.
kwa wale ambao wanampenda Mungu.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen. The Lord bless you.
Amen.
Niinulie mkono hivi.
Njũkĩrĩrie guoko ũguo.
Amen.
Nimeokoka na Yesu ni Bwana,
Nĩhonokete Jesu nĩ Mwathani.
na nimefurahia sana kuwa hapa.
Na nĩngenete gũkorwo kũndũ gũkũ.
Kuna kitu I was thinking about wakati nilikuwa hapa.
Kwĩna ũndũ ngwĩciragia rĩrĩa ngũikarĩte haha.
Kanisa is not the house next or neighboring your place.
Kanitha ti nyũmba ĩyo wonaga yakĩtwo either na mabati kana ndũĩ hau hakuhĩ nawe,
yenye kuna msalaba, kuna keyboard na kuna instruments.
Ĩna mũtharaba na indo cia kũina na indo iria ingĩ,
Lakini ni mahali ambapo unasikia Mungu ananenea moyo wako
no nĩ harĩa ũiguaga Ngai akĩarĩria ngoro yaku na mũtũrĩre waku ũgacenjio.
na maisha yako inabadilishwa. And when I am in Remnants of Christ Church,
Na wakati niko hapa katika Remnants of Christ,
I normally feel my life is never the same again.
huwa najihisi ya kwamba maisha yangu yamebadilika.
Especially when I listen to Pastor Eric,
Sana sana ninaposikiza mtumishi wa Mungu Pastor Eric
who happens to be our dad in many areas.
ambaye ni baba yetu kwa nyanja tofauti.
We are seriously humbled to be here.
Tumeheshimika kuwa mahali hapa.
So Mungu awabariki sana.
Ngai amũrathime mũno.
Amen. The Lord bless you. Appreciate them better.
Bwana awabariki.
My wife is not with us today,
Bibi ya mchungaji hayuko pamoja nasi kwa leo.
but she sent me with greetings. Receive them in Jesus' name.
Akanituma na salamu, zipokeeni.
I want to read the word of God. I've really struggled to minister today.
Nataka kusoma neno la Mungu. Nimeng'ang'ana sana kuhudumu siku ya leo.
I've really struggled to minister in the service of today, but I thank God.
Nimeng'ang'ana sana kuhudumu katika ibada leo, lakini nashukuru Mungu.
In the course of the week, I had planned somebody else is going to minister in the service.
Katikati ya wiki tulikuwa tumepanga ya kwamba kuna mtu mwingine atahudumu katika ibada.
So every time I used to take a phone to call the person,
Kwa hivyo kila siku nikichukua simu nipigie huyo mtu,
something always told me no, and it got procrastinated until this morning when I was preparing for service.
Kitu kikaniambia kwamba nisifanye hivyo na nikaahirisha hadi leo asubuhi.
But I want to read the word of God, something that the Lord put in my heart.
Lakini nataka kusoma na neno la Mungu, jambo ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu.
But I thank God. In the book of Psalms chapter 85.
Katika kitabu cha Zaburi 85.
This is a verse that we read when we were here. I know everybody expected me to finish the series that I was teaching on Sunday.
Najua kila mtu alikuwa na anatarajia nimalizie mahali tuliachia.
But I felt the Spirit of the Lord put something different in my heart.
Wiki. Lakini nikahisi Roho wa Mungu ameweka kitu tofauti ndani ya moyo wangu.
This thing has really troubled my heart from the day we've been here this week every day. It has been troubling my heart to minister or how to minister this word.
Jambo hili limekuwa likisumbua moyo wangu vile nitahudumia kanisa.
And yesterday it came too heavily on me. Even in the middle of the night, I would hear the Spirit of the Lord speaking to me these words.
Na jana jambo hili likanijia kwa uzito sana, nikahimizwa ya kwamba ninenee kanisa.
The book of Psalms chapter 85 verse number 6.
Zaburi 85 mstari wa 6.
This is David who is making a prayer to the Lord.
Huyu ni Daudi anaomba kwa Mungu.
And he says, will you not revive us again,
Na anasema, je, hutaki kurudi na kutuhuisha
that your people may rejoice in you?
watu wako wakufurahie?
Verse number 7, show us your mercy, O Lord,
E Bwana, utuonyeshe rehema zako,
and grant us your salvation.
utupe wokovu wako.
Glory be to the name of Jesus.
Yesu asifiwe.
He makes another prayer that is almost similar to that in the book of Psalm 44, verse number 1.
Anaomba ombi lililo sawia na hilo katika Zaburi
44 verse number 1.
44 mstari wa 1.
I want to read verse 1. The Bible says, we have heard with our fathers, O God.
Tumesikia na baba zetu, ewe Mungu.
Our fathers have told us the deeds that you did in their days, in the days of old.
Baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale.
I want to also read another verse in the book of Habakkuk chapter 3, verse number 2.
Nisome katika Habakuku 2:1.
Habakkuk chapter 3, verse number 2.
Habakuk 3 1, 2.
Open there, we read together, and the Lord is going to bless us.
Fungua hapo tusome katika jina la Yesu.
This is Habakkuk who is making also a prayer to the Lord.
Huyu ni Habakuki anaomba kwa Mungu pia.
It is a prayer that he makes so passionately from the Lord.
Ni ombi aliloomba kwa ukakamavu sana kwa Mungu.
And when you read Habakkuk chapter 3, you realize there's a connection to the book of Psalm chapter 44 where we have read.
Ukisoma hiki kitabu utakuta kinalingana na kile cha Zaburi ambacho tumesoma.
Oh Lord, I have heard your speech and I was afraid.
E Bwana, nimeisikia habari zako nami naogopa.
Oh Lord, revive your work in the midst of the years.
E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka.
In the midst of the years, make it known and in wrath remember mercy.
Katikati ya miaka tangaza habari yake, katika ghadhabu kumbuka rehema.
Can we be given we can get the amplified version of the same verse, verse number 2. There is something I want to really emphasize there,
Tupewe amplified ya Habakuki 3:2.
because I want to speak something that is so heavy in my heart today.
Sababu nataka kunena jambo lililo zito sana katika moyo wangu.
Oh Lord, I have heard the report about you and I fear.
Bwana, nimesikia habari zako na nikaogopa.
Oh Lord, revive your work in the midst of the years.
Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka,
In the midst of the years, make it known.
na katikati ya miaka ifanye ijulikane.
In wrath, earnestly remember compassion and love.
Katika ghadhabu, Bwana, kumbuka kwa uzito upendo na rehema.
And today I want to minister and say this.
Na leo ni hudumu niseme hivi,
Actually, what I'm doing today is not a sermon that I am delivering.
na leo si kuhubiri tu nahubiri.
I am trying to pour my burden to the church today in the name of Jesus.
Nataka kumwaga mzigo wangu kwa kanisa,
And my burden today is the burden called the need for revival.
na mzigo wangu ni utakikano wa ufufio.
From the time I came to prayer on Friday, I used to hear the Lord tell me, there is need for revival in the body of Christ.
Kutoka wakati tulikuja kuomba hapa siku ya Ijumaa, na hizi tu nikiambia kwamba kuna uwezekano wa ufufio.
David says, Lord, we have heard from our fathers all the things that you used to do.
Daudi anasema tumesikia na baba zetu vile wewe ulitenda.
Our fathers have given us a report of the things that you used to do in the old.
Mababa zetu wametuelezea jinsi ulivyokuwa unatenda nyakati za kale.
And he says in Psalms 85, Lord, will you not revive us again?
Na Zaburi 85 nauliza, je, kwani hautafufua haya mambo tena?
I came to speak to the church and say this, there is a cry in the spirit concerning the church.
Nasema ya kwamba kuna kilio katika roho kuhusu kanisa.
The cry in the spirit concerning the church is that there might be a breaking of revival in this generation.
Kilio katika roho ya kwamba kukachipuke uvuvio.
I hear the Spirit of the Lord say, it is a season for the revival to break forth in the body of Christ.
Na hizi Bwana akiniambia kwamba ni majira ya uvuvio, ufufuo katika kanisa.
You might say, Pastor, you're preaching contrary to the circumstance, but I want to tell you, regardless of the circumstance, heaven is preparing for a downpour of a revival in the body of Jesus Christ.
Labda unaweza sema, mchungaji, bora unahubiri haya mambo nyakati kama hizi, lakini nasikia katika roho ya kwamba kuna uvuvio unakuja katika kanisa.
When the Lord told me about revival on Friday, he told me, push the church into prayer that they may be able to deliver the coming revival.
Na wakati nilihisi haya mambo siku ya Ijumaa, nilihisi Mungu akiniambia kwamba sukuma kanisa iende katika mahali pa maombi ili uvuvio nao uje.
That is why I told the protocol team, I'll explain later. But I hear the Lord say, suspend many programs in the church. Let the church get to the place of prayer.
Na ndio nikaelezea wale ambao wanatuongoza ya kwamba wacha kusiwe na mambo mengine katika kanisa, wacha watu waendelee kuomba.
That is why this morning we canceled many things that we may come and pray. Because I hear my heart is heavy and my spirit is expectant that something is about to be born.
Na ndio maana hii asubuhi tu kufanya mambo mengi ni kuomba tu, sababu moyo wangu uko na uzito na nahisi kuna uvuvio.
If you're with me, lift up your hand and say hallelujah.
Kama uko pamoja na mimi sema haleluya.
Let me explain what revival is before we pray, because today we will pray.
Wacha nielezee uvuvio ndio nini, sababu tutaomba siku ya leo.
Revival is a season of reawakening
Uvuvio ni majira ya kuamshwa tena
from a state of dormancy in life.
kutoka mahali ambapo mtu amekaa bila kufanya mambo katika maisha.
That season of reawakening from a state of dormancy is called revival.
Hiyo hali ya kuamshwa kutokana na ile hali ya kuwa haufanyi kazi, umekaa hivyo, ndio inaitwa uvuvio.
The word revival is a combination of two words. There is re and then there is vive.
Uvuvio uko na maneno mawili ambayo ni re na vive.
When we talk about re, it's doing something another time.
Tunaponena kuhusu re ni kutenda jambo mara ingine.
When you see the word vive from the dictionary,
Ukiona jina vive katika dictionary,
vive is an old English word for livelihood.
Vive ni jina la Kiingereza la kuonyesha kitu ambacho kiko na uhai.
It is an old English word for livelihood and vibrancy.
Ni jina la Kiingereza la kale la kuonyesha kitu kiko na uhai na kinaendelea vizuri.
So when we talk about revival, we are talking about restoration of life and vibrancy in the spirit.
Kwa hivyo tukiongea kuhusu revival ama uvuvio ni kurejeshewa ule uhai katika roho.
The word revival comes from the Hebrew word chayah, C-H-A-Y-A-H.
Na hili neno linatokana kwa jina la Kiebrania linaloitwa kaya.
Chayah means bringing back to life
Kaya inamaanisha kurejesha uhai tena.
something that was alive but lost its life somewhere on the way.
Kitu kilichokuwa hai lakini ikapoteza uhai njiani.
The Church of Jesus Christ from inception was supposed to be a vibrant and a living church.
Kanisa la Bwana kutoka kitambo lilikuwa liwe kanisa liko na uhai.
May I submit to you that the church was not intended for a place that people meet just for socialization.
Kuelezea kwamba kanisa halikutarajiwa kuwa mahali ambapo watu wanakutana kujuana tu.
The church was supposed to be a place where people gather and they impart the life of the Spirit one to another.
Kanisa ilikuwa mahali watu wanakutana na wanapeana maisha ya roho katika mmoja na mwingine.
The church was not intended to be a social gathering.
Kanisa haikuwa tu iwe mkutano kama ule mwingine tu.
The church was not supposed to just be a financial institution.
Kanisa halikuwa liwe mahali pa pesa.
The church is supposed to be a place where the life of the Spirit can be experienced.
Kanisa lilikuwa liwe mahali maisha ya roho yanaweza sikika.
And I heard the Spirit of the Lord tell me a time has come for the church to become the church that he intended him to have.
Nikahisi Bwana ananiambia kwamba imefika wakati ambao kanisa liwe kile ambacho mwenyewe alikusudia.
I hear the Spirit of the Lord saying there are many things that are supposed to be happening in the church, including the church, that are not happening. And a time has come that we may redig the wells, that those things may start happening again.
Nahisi Bwana ananiambia kwamba kuna mambo mengi ambayo yanafaa kuwa yanafanyika katika kanisa hadi hili, lakini hayafanyiki, na ni wakati Mungu achipue hizo visima ndiyo mambo yaanze kufanyika tena.
Sometimes when Jesus looks at the church from heaven and he sees the kind of brethren we have today, it hurts his spirit.
Wakati mwingine, wakati Mungu anaangalia wapendwa tulio nao siku ya leo na anaona jinsi walivyokaa, huwa inamuumiza.
When the Lord looks at a church that is called the church, but there is no place of the Spirit in the church, it hurts his spirit.
Wakati Mungu anaangalia kanisa ambalo halina mahali pa roho, huwa linamuumiza sana.
But blessed be the name of the Lord, because the season has come
Lakini libarikiwe jina la Bwana sababu majira yamefika
that the church may arise and become a place of the life of the Spirit.
ambapo kanisa litainuka na liwe mahali pa roho.
When the church becomes the place of the life of the Spirit, even the government will consult the church. It is not the church that will be consulting the government.
Wakati kanisa litainuka na liwe mahali ambapo roho anaishi, hata serikali zitakuwa zinakuja kuuliza mawaidha kanisani, si kanisa liende kwa serikali.
If you study the Old Testament, you realize kings used to consult from the priests.
Ukiangalia Agano la Kale utaona ya kwamba ni wafalme walikuwa wanakuja kuuliza mawaidha kwa watumishi.
Every time God raised a king,
Wakati wote Mungu aliinua mfalme,
he also raised a priest alongside the king.
aliinua kuhani wakiambatana na huyo mfalme.
The priest was the one that was supposed to direct the king.
Kuhani alikuwa aelekeze yule mfalme.
But look at what is happening in our days today.
Lakini tazama vile mambo yanafanyika siku ya leo.
The priests are being directed by the kings.
Makuhani wanaongozwa njia na wafalme.
Church leaders are consulting from the government instead of the government consulting from the church leaders.
Watumishi wa Mungu wanaenda kuuliza mawaidha kwa serikali, si watu wa serikali waje kuuliza mawaidha kanisani.
And I stand here today as the servant of the Lord to declare that a season of revival has come.
Nasimama hapa kama mtumishi wa Mungu nitangaze ya kwamba majira ya uvuvio imefika.
I see clouds heavy, ready to release the rain in the spirit.
Naona mawingu yamebeba kwa yakiwa imetayarisha kumwaga mvua wa roho.
God is picking people. Some of them even do not have a name, and they shall be used in this generation.
Mungu anachukua watu wengine ambao hata hawana majina na watatumika katika hii leo.
God is raising vessels that have not even been recognized. They are the vessels that shall bring this new move of God.
Mungu anatumia vyombo ambavyo Hata havijulikani ndivyo vitakuja na huu uvuvio.
How many can feel in the spirit that there is a season of handing over of the spiritual baton?
Sijui ni wangapi wanahisi katika roho ya kwamba kuna kule kukabidhiana kwa kiroho.
So many servants of God have gone to be with the Lord. There needs a generation that is going to arise and take over and carry on what they left.
Watumishi wengi wa Mungu wameenda kuwa na baba yetu. Ni wakati hao wengine wainuke na waendeleze ile kazi ambayo wamekuwa wakifanya.
Unless our generation is revived, the labor of guys like Reinhard Bonnke, Morris Cerullo and the others is going to get watered down.
Ila tu sisi tuinuke na tushike mahali pa roho. Watumishi wa Mungu kama Reinhard Bonnke, Morris Cerullo, ile kazi walifanya itakuwa haina maana tena.
But we are rising to the place of revival in the name of Jesus.
Lakini tunainuka tufikie mahali pa uvuvio katika jina la Yesu.
Revival refers to rejuvenation.
Uvuvio ni kule kutiwa nguvu tena.
When you talk about rejuvenation in geography, I think they talk about the river rejuvenation, where a river regains special or newer strength.
Tunapoongea kuhusu uvuvio ni kama jiografia ambapo mto unaongezewa maji zaidi ama nguvu zaidi.
That is rejuvenation in the spirit.
Huko ndiko kurejeshewa nguvu katika roho.
Revival is resuscitation.
Uvuvio ni kule kuleta uhai tena.
Something is about to die.
Kitu kiko karibu kufa,
When someone is about to die, the medics come around the person and they try to resuscitate. To resuscitate is to prevent something from dying when it is almost dying.
kule kufufia ama resuscitation ni kuleta kitu ambacho kilikuwa karibu kufa kiishi tena.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
As we talk about the story of revival,
Tukiongea kuhusu huu ujumbe wa revival,
there are many waves of revival that are mentioned in the Bible.
kuna mawimbi mengi ya uvuvio ambayo yametajwa katika Biblia.
But because of time, I want to look at the revival that came after the ascension of our Lord Jesus Christ.
Lakini leo nataka kuangalia uvuvio ambao ulitokea wakati Kristo alichukuliwa.
It is started all the way from the book of Acts, all the way from the book of Acts chapter 1.
Ulianzia kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume 1.
Verse number 4 says in the book of Acts chapter 1,
Mstari wa 4 unasema hivi:
and while being assembled together with them, he commanded them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which he said,
Hata alipokuwa amekutana nao, aliyewaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
which you have heard from me. Verse number 5.
Mstari wa 5,
For John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Spirit not many days from now.
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku chache.
Therefore, when they had come together, they asked him, Lord, will you at this time restore the kingdom of Israel?
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utapowarudishia Israeli ufalme?
Because there was a misconception among the disciples.
Sababu kulikuwa na kudanganyika katikati ya mitume.
They thought that Jesus is going so that he can restore an earthly kingdom.
Walikuwa wanafikiria kwamba Yesu anaenda ndio aje awarejeshe ufalme wa huku chini.
But Jesus said, it is not for you to know times or seasons which the Father has put in his own authority.
Lakini Yesu akawaambia, si kazi yangu kujua nyakati wala majira Baba aliyo yaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Verse number 8, the Bible says, you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you.
Lakini mtapokea nguvu ikiisha kuwajia juu yenu,
And you shall be witnesses to me in Jerusalem, in Judea, Samaria, and to the end of the earth.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
After Jesus ascended to heaven, he tells the disciples, this is verse number 8. After Jesus ascended to heaven, he tells the disciples,
Baada ya Yesu kupanda juu, anaambia watume wake
they shall receive power when the Holy Spirit comes upon them.
ya kwamba mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu ataja juu yenu.
I want you to understand that Jesus is talking to a batch of discouraged people.
Nataka uelewe ya kwamba Yesu ananenea watu ambao wamepoteza nguvu.
He is addressing people whose their lives are filled with uncertainty. They don't know which step to take from there.
Ananenea watu ambao maisha yao yamejaa kuchanganyikiwa, hajui wafanye nini kutoka hapo.
But he is telling them, even if I go, listen to me.
Lakini anawaambia, nisikizeni, hata nikienda
You shall receive Power when the Holy Ghost comes upon you.
Mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu ataja juu yenu.
I want to say that true and genuine revival comes by after the outpouring of the Holy Ghost upon mankind.
Niseme ya kwamba uvuvio ule wa kweli huja wakati Roho anamwagwa juu ya watu.
Any church that does not preach or emphasize on the issues of the Holy Spirit is simply a religious organization.
Kanisa yoyote ambayo haitilii mkazo mambo ya Roho Mtakatifu ni muungano tu wowote wa kidini.
Any preacher who does not tell the members that there is the need of the infilling and the indwelling of the Holy Spirit is just a religious leader.
Mhubiri wote ambaye haambii watu ya kwamba mnafaa mjazwe na Roho Mtakatifu ni udini tu wako nao.
And I know when you read that story, you realize they went to the upper room.
Na unaposoma hapo utagundua kwamba wakaenda kwa nyumba ya juu.
They started praying and seeking the Lord in the upper room.
Wakaanza kuomba na kumngoja Bwana katika hiyo nyumba.
And when they were praying and seeking the Lord,
Na walipokuwa naomba na kutafuta Mungu,
chapter 2 introduces us to the outpouring of the Holy Ghost.
mlango wa pili unatukaribisha kwa mahali ambapo Roho alikuja juu yao.
The Bible says when the day of Pentecost and fully come, they were in one accord and in one place.
Inasema hata ilipotimia siku ya Pentekote walikuweko wote mahali pamoja.
And suddenly there came a sound from heaven as a rushing of the mighty wind, and it filled the whole place where they were sitting.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi.
Then there appeared to them divided tongues of fire as one that sat on each one of them.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
And look at verse number 4. The Bible says they were all filled with the Holy Spirit.
Mstari wa 4 ukasema ya kwamba wote wakajazwa kwa Roho Mtakatifu.
The infilling of the Holy Spirit is not for some selected few.
Kujazwa kwa Roho Mtakatifu si kwa watu wachache tu.
Every believer is a candidate of the infilling of the Holy Ghost.
Kila mtu yeyote ambaye anajuana na Mungu anapaswa ajazwe na Roho Mtakatifu.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
They were filled by the Holy Spirit and they spoke in new tongues.
Wakajazwa na Roho Mtakatifu wakanena na ndimi mpya.
Everywhere you study in the New Testament,
Kila mahali ukisoma katika Agano Jipya
whenever the Holy Ghost came upon people,
ambapo Roho Mtakatifu aliwajia watu,
they got filled and they spoke in new tongues.
walijazwa na wakanena na ndimi mpya.
I declare in this dispensation in the name of Jesus that this shall be the center of the infilling of the Holy Ghost.
Tangaza katika haya majira, hiki kitakuwa chembe-chembe ya kujazwa na Roho Mtakatifu.
People shall come here and they shall get filled of the Holy Ghost.
Watu wataja hapa na wajazwe kwa Roho Mtakatifu.
And I want to declare in the Spirit from today onwards,
Nataka kutangaza katika Roho kutoka leo kuendelea,
anything can happen in this sanctuary.
kila kitu chaweza fanyika katika hema la
Because I feel the cloud is heavy and the Spirit of the Lord is coming down, touching his people in the name of Jesus.
Sababu nahisi ya kwamba mawimbi yamebeba mvua nyingi na utakuja unyeshe katika nyumba ya Bwana.
People confused them and they thought that these guys were drunk.
Watu wakachanganyikiwa na wakafikiria hao watu wamekunywa, ni walevi.
But in verse number 14, Peter stood up and explained to them.
Lakini mstari wa 4 Petro akasimama akawaelezea.
He said, men of Judea and the dwellers of Jerusalem,
Akawaambia, enyi Wayahudi na wakaaji wa Yerusalemu,
let it be known to you and heed my words.
basi sikizeni na mfuate maneno yangu,
Because these people that you see are not drunk.
sababu hao watu mnaona si walevi.
When you see me preach and shout, I am not drunk.
Ukiona nikihubiri nikipiga makelele si ati niko mlevi.
There is something I have seen in the spirit.
Kuna jambo nimeona katika roho.
And it is happening in this sanctuary in the name of Jesus.
Na hilo jambo linafanyika katika hii nyumba katika jina la Yesu.
The Bible says these people are not drunk. It is only the third hour of the day.
Biblia inasema ya kwamba hawa watu si walevi, ni asubuhi tu saa 3.
But it is the fulfillment of the ones that was spoken by Joel.
Lakini ni kutimiza yale maneno yaliyonenwa na Yoeli,
And it shall come to pass in the last days, says Almighty God,
kwamba itakuja kupita kama vile ilinenwa
that I will pour out of my spirit upon all flesh.
ya kwamba nitamwaga roho wangu kwa nyama yote,
Your sons and daughters shall prophesy.
Mabinti zenu na vijana wenu watatabiri.
I declare may the spirit of prophecy be released in this altar today.
Tangaza, wacha roho wa kutabiri umwagwe.
Your sons and daughters are going to prophesy.
Mabinti zenu na vijana wenu,
We are coming down back to the days of prophetic grace.
tunarejea pale katika utukufu wa kutabiri.
If you are with me, lift up your hand and say hallelujah.
Inua mikono yako useme haleluya.
Lift up your hand and say, I am ready to receive the grace of prophecy.
Sema nimejitayarisha kupokea kutabiri,
The Bible says your young men shall see visions,
ya kwamba vijana wenu wataona maono,
and even the old men shall dream dreams.
hata wale wazee wataota ndoto,
And on my maid servants and maid servants I'll pour out my spirit those days,
na kwa wale wajakazi wa kiume na wake nitamwaga roho wangu,
and they shall prophesy.
na wao watatabiri.
I know we are used to the message of 7 principles of prosperity.
Najua tumezoea jinsi ya kunawiri, mambo saba ya kufanya,
But I hear the Spirit of the Lord saying that out of his womb, he wants to release the grace and his Spirit.
lakini nahisi Bwana akiniambia kwamba kutoka tumbo lake la uzazi anataka kuachilia jambo katika roho.
Bible says, I will show wonders in heaven above,
Sema ya kwamba nitaonyesha makuu kutoka mbinguni
and I shall show signs in the earth beneath,
na nitaonyesha dhihirisho huku duniani,
blood and fire and vapor of smoke.
damu, moto na moshi mkuu.
Can I say that God of Pentecost is still the same God on the throne?
Niseme ya kwamba Mungu wa haya majira ya Pentekoste bado amekalia kiti cha enzi.
The God who poured the Spirit upon mankind is still releasing it today.
Mungu aliyeachilia roho wake kwa mtu hata leo anaweza achilia.
I feel today we are going to pray.
Na hizi siku ya leo tutaenda kuomba.
We will call heaven in this place from today onwards.
Tutaita mbingu mahali hapa kuendelea mbele.
Can I show you a few things that happens when revival comes?
Nikuonyeshe mambo machache ambayo hufanyika wakati uvuvio unakuja.
I'll mention 6 things and then we pray.
Nataja mambo sita tu alafu tuombe.
When revival comes, what happens?
Wakati uvuvio unakuja nini kinafanyika?
Number one, when revival comes, there is massive, genuine salvation of people.
Kitu cha kwanza, wakati uvuvio unakuja, huwa watu wanaokoka sana.
There is that massive, genuine salvation.
Watu huokoka bila kusukumwa, lakini ni wengi.
After the outpouring of the Spirit in the book of Acts chapter 2, where we have read,
Baada ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu pale tumesoma,
when we go to verse number 37, the scripture says so well,
ukienda mstari wa 37 maandiko yanasema hivi.
that is after Peter stood and preached to them.
Baada ya Petro kusimama na anawanenea,
The Bible says when they heard this, they were cut to the heart.
walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao.
And they said to Peter and the rest of the apostles,
Wakamwambia Petero na mitume wengine,
men and brethren, what shall we do now?
tutendeje ndugu zetu?
It was not a lengthy intellectual sermon.
Halikuwa jambo la kuhubiri lililojaa maarifa na ufafanuzi wa maandiko.
Peter may not have preached a sermon full of jargons.
Petero hakunena injili iliyojaa maneno magumu magumu.
Actually, he just explained to them about the scriptures, the Old Testament.
Aliwaelezea tu maandiko yaliyo katika Agano la Kale.
He talked about how they crucified the Lamb of Jesus Christ.
Akawaelezea jinsi walivyomsulubisha mwana wa Mungu.
Maandiko inasema baada ya kusikia yale maneno,
Kĩrĩkanĩro gĩkoiga thutha wa kũigua ciugo iria
neno la Bwana kwa sababu lilikuwa na nguvu likakata mioyo yao.
kiugo kĩa Ngai tondũ kĩarĩ na hinya gĩgĩtemanga ngoro ciao.
Na wakati ilikata mioyo yao, kauliza, je, tutafanya nini?
Rĩrĩa gĩatemangire ngoro ciao makĩũrania rĩu rĩ twĩke atĩa?
Conversion of the souls of men does not come with a lot of knowledge. It comes when the word is packed with power.
Kũgarũrwo kwa ngoro cia andũ hakuji kwa mambo mengi, lakini ni wakati neno la Mungu linachanganywa na nguvu za Roho Mtakatifu.
When the revival comes,
Wakati huu unakuja,
it reveals the filthiness of sin in people. I'm still in the first point.
unaweka wazi jinsi watu walivyooza ndani,
And it brings the spirit of conversion and salvation.
na unaleta roho wa kubadilishwa na wokovu.
When the church encounters with the fire of revival,
Wakati kanisa linapatana na moto wa uvuvio,
people shall come seeking for salvation.
watu watakuja wakitafuta wokovu.
Is somebody listening to me today?
Sijui kama unanisikiza siku ya leo.
Preachers that are hearing me here, do you listen to me today?
Wahubiri mlio hapa, je, mnanisikiza?
It is not about the volume of your voice when you're preaching.
Si mambo na vile sauti yako iko na ugumu unapohubiri.
You may not preach as loud as I am preaching, but when your words are packed with power, it has the ability to draw people from sin and bring them to the kingdom of God.
Waweza kosa kuhubiri kwa sauti unayohubiri nayo, lakini ila tu sauti yako ijawe na Roho Mtakatifu, watu watakuja kwa Mungu.
I know you know the story of a man called Jonathan Edwards. I've ever shared it here.
Najua unajua habari za jamaa alikuwa anaitwa Jonathan Edwards, nilishawahi waambia hapa.
One day Jonathan Edwards was called to preach in a religious church.
Wakati mmoja Jonathan Edwards akaitwa hubiri kanisa la kidini tu.
He was a soft-spoken man.
Alikuwa ananena kwa sauti nyororo.
He was not a shouter.
Hakuwa mtu wa kuongea kwa sauti kuu.
Then he went and he prepared a teaching called Sinners in the Hands of an Angry God.
Atayarisha mahubiri ambayo aliwapea kichwa wenye dhambi wakiwa mikononi mwa Mungu aliye na ghadhabu.
And he was confined in the pulpit of the church. You know those churches where people are confined in the pulpit?
Na akawekwa pale kwa kile kijumba ambacho watu hawaruhusiwi kutoka hapo wakihubiri.
And he started preaching how the Lord will make their way to be slippery, they will fall by themselves.
Akaanza kuhubiri vile Mungu atafanya njia zao telezi na wataanguka bila kuangushwa na
The members of the church, some of them started dozing because the message was not exciting.
watu waliokuwa wanasikia hiyo habari. Wengine wakaanza kulala sababu haikuwa na uchangamfu,
But because the power of God was in the words,
lakini sababu nguvu za Mungu ilikuwa katika neno,
it started cutting people from the roadside.
ikaanza kukatakata watu kutoka kule kwa barabara.
Before they realized the altar was full of men and women crying for forgiveness of sins.
Kabla waelewe, watu walikuwa wamejaa hapa mbele wakitaka kuombewa
And in the religious gathering, there was a breaking forth of the Spirit of God.
katika ule mkutano uliokusudiwa kuwa kidini tu, kukawa na upenyo mkubwa wa Mungu.
I don't know what the Lord is preparing to do, but I want to tell you, massive of people will start coming to the Lord.
Sijui Mungu anataka kufanya nini, lakini ninaweza waambia kwamba watu wengi wataanza kuja kwa Mungu.
When the revival comes, we may not require to preach a lot.
Wakati uvuvio unakuja, sio lazima tuhubiri sana.
John says in the book of John chapter 16, verse number 7 and 8.
Yohana anasema katika kitabu cha Yohana 16,
The Bible says, verse 7 and 8, the scripture says,
Yohana 16:7 na 8,
the Bible says, nevertheless, I tell you the truth.
ila sababu nimewambia
It is to your advantage that I go away.
kwa niaba yenu tu na niende mimi,
For if I do not go away, the helper will not come to you.
kwani nisipoenda msaidizi hata kuja kwenu,
But if I depart, I'll send him to you.
lakini nitakapoondoka nitamtuma kwenu.
Look at verse number 8. What will happen when the Holy Ghost comes?
Mstari wa 8, angalia vile kutafanyika wakati Roho Mtakatifu atakuja.
When he comes, he will convict the world of sin, righteousness, and judgment.
Naye akishakuja, huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
So when the spirit of revival comes,
Kwa hivyo wakati Roho wa uvuvio anakuja,
there shall be conviction.
kutakuwa na kuhimiza watu.
Somebody say conviction.
Sema kuhimiza.
Praise the name of the Lord.
Amen.
People will see how few the sin is.
Watu wataanza kuona vile dhambi ni kitu ambacho kiko na ubaya.
There is something I'm trusting the Lord in this season.
Kuna kitu natumainia Mungu kwacho katika haya majira,
That the mockery that is there to the church is coming to an end.
ya kwamba dhihaka iliyopewa kanisa itakuja kuisha.
The sinners are always looking at the church with mockery. God is giving church life again and fire.
Wenye dhambi wanaangalia tu kanisa kwa dhihaka. Mungu anainua kanisa tena.
The second thing that comes with the revival that is going to happen in this season
Jambo la pili ambalo hufanyika wakati kuna uvuvio ambalo litafanyika haya majira,
is that there is restoration of love and passion for God.
ya kwamba kuna urejesho wa upendo
Passion for God.
na kupenda Mungu, tukumfuata kwa moyo wote.
When we talk about the love and passion for God,
Tunaponena kuhusu kupenda Mungu kwa moyo wote,
is that when revival comes,
ni ati wakati uvuvio unakuja,
God increases people's appetite towards godly matters.
Mungu anaongeza tamaa ya kula vitu ambavyo ni vya Mungu.
God makes people to start loving him.
Mungu anafanya watu tu waanze kumpenda zaidi.
Do you know it is possible to be in the church?
Sijui kama unajua kunawezekana kuwa kanisani,
It is even possible to be a leader in a church.
na pia inawezekana uwe kiongozi katika kanisa,
But you have no love and passion for the things of God.
lakini hauna upendo na kwa Mungu na mambo ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It is possible to be in a church.
Ni kuna uwezekano uwe katika kanisa,
It is even possible for a person like me to be called a pastor in a church.
na hata mtu kama mimi niitwe mchungaji kanisani,
But I'm just there for a title, but my heart is not there.
lakini niko hapo tu kwa kupewa jina tu, lakini mafikira yangu yote hayako hapo.
When there is no revival in the church, ministry becomes a vocation.
Wakati hakuna uvuvio kanisani, huduma huwa ni jambo
It is something that I'm doing because I must do it.
la kufanya sababu nafaa nifanye,
It is something that I'm doing because it's an occupation.
jambo nafanya kama kazi ile ingine.
But when revival breaks forth in a church,
Lakini wakati uvuvio unatokea kanisani,
people are passionate for the things of God.
watu wana msukumo zaidi kufanya kazi ya Mungu.
Somebody say hallelujah. The Bible says in the book of Matthew 22, love the Lord your God with all your heart, with all your spirit, with all your mind.
Hallelujah. Mathayo 22 nasema ya kwamba penda Mungu wao kwa roho, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote.
But when you look at the body of Christ today, you realize that is not what is happening.
Lakini unapoangalia mwili wa Kristo siku ya leo,
Let's tell each other the truth.
taona hayo sio ambayo yanafanyika. Wacha tunaelezane ukweli.
Let's tell each other the truth today. People love their careers more than they love God.
Kweli ni kwamba siku ya leo watu wanapenda kazi zao kuliko vile wanapenda Mungu.
People fear their bosses more than they fear the Almighty God.
Watu wanaogopa wale waajiri wao kuliko wanavyoogopa Mungu.
But when revival comes, the love and the passion of God is rejuvenated.
Lakini wakati uvuvio unakuja, upendo na msukumo wa kazi ya Mungu unarejeshwa.
Praise the Lord. Niinulie mkono hivi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ilalia guoko gwaku ũguo.
We are in the days that were spoken by Jesus in the book of Matthew 24 verse number 12, when he was talking about the last days.
Ndio katika zile nyakati ambazo ni neno la Yesu katika Mathayo 24:12.
What does the Bible say? Matthew 24 verse number 12. It's a very sad state of affair.
Mathayo 24:12
The Bible says, because lawlessness is going to abound,
inasema ya kwamba na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
the love of many,
upendo wa wengi, upendo wa wengi, upendo wa wengi utapoa.
the love of many, the love of many is going to grow cold. Ask your neighbor, is your love for God still intact?
Uliza hiyo mko naye, upendo wako kwa Mungu je, uko imara?
Why do you do what you do?
Kwa nini wewe ufanya vile unafanya mambo?
But when revival shall come and shall break forth,
Lakini wakati uvuvio utachipuka,
the Lord is going to make people to love him with all their hearts.
Mungu atafanya watu wampende kwa moyo wao wote.
Mimi kuna kitu ninaomba na ninaaminia Bwana kitatendeka siku zangu nikiwa dunia hii.
Hena ũndũ ndĩriragĩria endera Ngai ũndũ ũcio wĩkĩke thĩinĩ wa thikũ ciakwa.
Ifike mahali watu wapende Mungu na mambo ya Mungu kushinda vile wanapenda mambo yao.
Gũkinya handũ andũ mende Ngai na maũndũ ma Ngai gũkĩra ũrĩa mendete wene.
There shall be appetite for prayer.
Kutakuwa na hamu ya maombi.
There shall be appetite for serving the Lord.
Kutakuwa na hamu ya kumtumikia Mungu.
People will carry the burden because revival will have come.
Watu watabeba mzigo sababu uvuvio utakuwa umekuja.
Let me say something here, friends.
Wacha niseme jambo hapo wapendwa.
When revival comes, when revival comes, an atmosphere is created so that the things of God appear attractive to mankind.
Wakati uvuvio unakuja, wakati uvuvio unakuja, kuna hali ya anga ambayo inatayarishwa ambayo inafanya watu watamani mambo ya Mungu.
Lift up your hand and tell the Lord, I ask you today in the name of Jesus,
I ask you today in the name of Jesus,
help me to love you passionately.
help me to love you passionately.
Glory be to the name of Jesus.
Bwana apewe sifa.
Number three, because I'm almost finishing.
Ya tatu, sababu ni karibu kumaliza.
When revival comes, there is an outpouring of the true spirit of holiness.
Wakati uvuvio unakuja, kuna kuachiliwa kwa roho wa utakatifu.
Why? Because revival comes to bring people to kingdom assignment.
Sababu uvuvio unakuja ili urejeshe watu tena kwa utendakazi wa Mungu.
And for the fulfillment of kingdom assignment, there must be alignment.
Na katika utendakazi wa Mungu lazima ulainishwe.
So one of the ways that you can know whether there is revival or not in the church
Kwa hivyo njia moja ya kujua ya kwamba kama kuna uvuvio katika kanisa
is that is there transformation towards holiness in the church?
niangalia kwamba kama watu wanarudishwa katika utakatifu katika kanisa.
Whenever there is no revival in a church,
Kila wakati ambao hakuna uvuvio,
there is the spirit of carelessness.
kuna roho ya uregevu na kutotenda kazi ipasavyo.
People do what they want and they don't care.
Watu wanafanya kazi bila kujali.
A church without revival, but somebody will go into fornication and stand on the altar the following day.
Kanisa ambaye haina uvuvio, mtu ataenda azini, nafanya mambo ya uzinifu na keshoye aje asimame katika madhabahu.
A church without revival, somebody will lie at the door of the church and come in and lift up the holy hands.
Kanisa ambaye haina uvuvio, mtu atadanganya katika mlango wa kanisa alafu aje ainue mikono yake hapa mbele.
But when revival comes, it brings the fear of sin.
Lakini wakati uvuvio unakuja, unarejesha kuchukia dhambi.
I pray to God today in the name of Jesus that in this season there is going to be fear and hatred for sin.
Naomba kwa Mungu leo, siku ya leo, ya kwamba katika haya majira kutakuwa na kumuogopa Mungu na kuogopa dhambi.
Say amen if you believe it.
Amen.
May there be love for righteousness and holiness,
Naomba kukakuwe na kupenda utakatifu,
so that people will realize that holiness is the pathway to walking with God.
ili watu watambue ya kwamba utakatifu ndio njia ile mzuri ya kwenda na Mungu.
The spirit of carelessness is the spirit that was with Lot.
Roho wa kutojali ni yule alikuwa na Lutu.
The Bible says Lot pitched his tent near Sodom.
Biblia inasema ya kwamba Lutu akajenga hema zake karibu na Sodoma.
And of course, he kept moving the tent.
Na ukweli ni ya kwamba alikuwa anahamisha tenti yake.
By the time we continue reading the Bible, by the time they attacked, Lot was already inside Sodom.
Na wakati tunakuja kuelewa tena, tunamkuta Lutu sasa hayuko karibu na Sodoma, ako ndani ya Sodoma.
I don't know whether you have ever met a careless church, not this one, but I know you have ever met careless believers.
Sijui kama umewahi kutana na waumini ambao hawajali.
They speak the way they want.
Wanaongea vile wanataka.
They do what they want.
Wanafanya jinsi wapendavyo.
They dress the way they want.
Wanavaa jinsi wapendavyo.
They don't care. They say that salvation is inside the heart.
Wanasema wokovu iko ndani ya roho.
But when revival comes, we start realizing that salvation is not only in the heart, we need to show it to the people that we live with.
Lakini wakati uvuvio unaingia, tunaanza kuona ya kwamba wokovu si kwa roho tu, watu pia wanafaa wauone uko nje tukiwa nao.
If your salvation cannot be experienced by people that are not born again, I doubt that salvation.
Kama wokovu wako hauwezi tolewa ushuhuda na wale watu ambao hawajaokoka, tuko na shaka na huo wokovu.
Niinulie mkono hivi katika jina la Yesu Kristo. I said when revival comes, there is going to be outpouring of the true spirit of holiness.
Amen. Sema ya kwamba wakati uvuvio utakuja, kutakuwa na kuachiliwa kwa roho wanayeleta utakatifu.
Let me say something here as I preach about holiness.
Niseme jambo hapa ninapohubiri kuhusu utakatifu.
Our God does not condemn,
Mungu wetu
but at the same time, he does not condone sin.
hashutumu. Hata hivyo haachilii mtu kukaa katika dhambi.
Saying that there is no condemnation to those who are in Christ Jesus does not mean that those who are in Christ Jesus can live the way they want.
Kumaanisha ya kwamba Mungu amesema ya kwamba hata shutumu walio katika Kristo haimaanishi ya kwamba wale wako katika Kristo waishi katika dhambi.
Because of the deficiency of revival in our churches in Kenya today,
Sababu ukosefu wa uvuvio katika yale makanisa tuko nayo siku ya leo,
nobody wants to become a member of a church that preaches holiness and righteousness.
hakuna mtu anataka kuwa mshirika wa kanisa ambalo linahubiri utakatifu.
Go to the churches where people are allowed to live the way they want and do the way they want. There is jam when they are leaving the church.
Enda kwa makanisa ambayo watu wanaruhusiwa kukaa jinsi watakavyo na kufanya jinsi watakavyo. Kuna msongamano wakati hao watu wanaenda nyumbani.
But I came to tell you, when revival comes, there must be separation between the church and the world.
Lakini wakati uvuvio unaingia, kuna utofauti Wa kanisa na dunia.
Holiness is non-conformity to the patterns of this world and conformity to the patterns of God.
Utakatifu ama usafi ni kuwa uko na utofauti, umetenganishwa na mambo ya ulimwengu na ukaunganishwa na mambo ya mbingu.
Next thing I want to say, when the revival comes, number four is number one, there is demonstration of the power of the Holy Ghost.
Wakati uvuvio unakuja, hiyo ingine niseme, kuna kudhihirishwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Demonstration of the power of the Holy Ghost.
Udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu.
Let's read a few verses from that in the Bible. 1 Corinthians chapter 4 verse number 20.
Wakorintho wa kwanza 4:20.
Let's read that in the name of Jesus. 1 Corinthians chapter 4 verse number 20.
Wakorintho wa kwanza 4:20
This is what the Bible says.
inasema hivi:
For the kingdom of God.
maana ufalme wa Mungu,
Read with me. For the kingdom of God is not in word, but in power.
kingdom of God, not in but in
Let's read again. For the kingdom of God is not in word, but in power.
kingdom of God.
When the Spirit of God comes,
Wakati Roho wa Mungu anakuja,
there is the demonstration of the dunamis, the power of the Holy Ghost.
kuna udhihirisho wa nguvu kuu za Mungu, za Roho Mtakatifu.
And let me say this, Church of the Living God, it is not backwardness and emotionalism to demonstrate the power of the Holy Ghost.
Nisema hivi, kanisa la Bwana, sio jambo lililopitwa na nyakati ama kuwa uko nyuma sana kudhihirisha nguvu za Roho Mtakatifu.
Provided the demonstration is in line with the word of God, that is the normal church.
Ila tu huo udhihirisho umelainishwa katika neno la Mungu, hilo ni jambo linafaa kuwa katika kanisa.
Paul says in 1 Corinthians chapter 2 verse number 4.
Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 2:4,
Bible says this.
inasema hivi:
And my speech and my preaching were not with persuasive words of human wisdom,
na neno langu la kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu,
but it was in demonstration of the Spirit and of power.
bali kwa dalili za Roho na nguvu,
Why? So that your faith should not be in the wisdom of men, but in the power of God.
ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Whenever there is demonstration of the power of God in a congregation,
Kila wakati ambao kuna udhihirisho wa nguvu za Mungu katika kongamano,
the faith of the believers is not in the wisdom of men,
imani ya watu haiwi kwa wale watu,
but it is in the power of the Almighty God.
bali kwa Mungu aliye juu.
And we need to ask the Lord today to restore demonstration of the power in the church.
Na inabidi tuulize Mungu ya kwamba adhihirishe kwa uwepo wake katika kanisa.
In the church where the sick are not healed is abnormal.
Kanisa yoyote ambao wale wagonjwa hawaponi ni kanisa ambalo halieleweki.
In the church where deliverance and demons are not cast out is abnormal.
Kanisa yote ambayo hakuna kufukuza mapepo na kuweka watu huru ni kanisa ambalo sio mzuri.
Jesus told the disciples, go into the whole world,
Yesu akaambia watu, nendeni kwa dunia yote,
preaching the good news.
tuhubiri hii habari njema,
Heal the sick and cast out the devils.
ponya wale wagonjwa na mfukuze mapepo.
If you are with me, lift up your hand and say hallelujah.
Inua mkono wako useme haleluya.
Lift up your hand and tell Jesus, I need your power today.
Ambia Yesu, mimi nahitaji nguvu zako siku ya leo.
Glory be to the name of Jesus.
Bwana apewe sifa.
Believers were called believers in Antioch
Waumini waliitwa waumini katika Antioch
because they behaved and they did things the way Jesus did.
sababu waliamini na wakatenda mambo kulingana na vile Yesu alitenda.
If Jesus prayed for the sick and they received their healing, we should pray for the sick and they should receive their healing.
Kama Yesu aliombea watu na wakapona, pia si twafaa tuombee watu na wapone.
In the book of 1 Thessalonians chapter 1 verse number 5, I'm finishing this because I want us to take some time to pray.
Wathesalonike wa kwanza
1 Thessalonians chapter 1 and verse number 5.
1:5
The Bible says what?
inasema hivi,
For the gospel did not come to you in word only.
ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu,
But how did it reach to us? In power and in the Holy Ghost and in much assurance.
bali katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na udhibitifu mwingi.
Kama vile mnavyojua,
As you know what kind of men we were among you for your sake.
kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu.
Whenever there is revival and revival comes,
Wakati ambapo kuna uvuvio na wakati unakuja,
there is demonstration of the power of the Holy Ghost.
kuna udhibitifu wa nguvu za Roho Mtakatifu.
How many still believe in miracles, by the way?
Hebu kwanza tuulizane, ni wangapi bado wanaamini mambo ya
How many still believe in miracles, by the way?
wangapi wanaamini mambo ya miujiza?
How many still believe in miracles, by the way?
Ni wangapi wanaamini mambo ya miujiza?
Praise the name of the Lord.
Amina.
You know, we are in the 21st intellectual church,
Tuko katika kanisa ambalo limeendelea kimawazo,
where every service is about intellectualism.
ambapo kila ibada ni mambo ya uelewa.
It is good you are writing notes, but there is something greater than notes that you should come from the church with.
Ni vizuri unaandika, unanakiri mambo yako, lakini kuna mambo zaidi ya hizo nakala.
Because this is not a curriculum where we are covering the syllabus, waiting the examination. We are supposed to come and carry the power of the Holy Ghost.
Sababu haya si masomo ambayo yako na kikomo. Tunafaa tubebe moto wa Roho Mtakatifu.
And finally, as I finish, when revival comes,
Ya mwisho nikimaliza, wakati ambao uvuvio unakuja,
there is impartation of gifts, graces, and mantles.
kuna kukabidhiwa nguvu na
Graces and mantles.
neema na mantles.
Neema, vipawa, na what we call mantle in Kiswahili.
Neema, vipawa na nguvu tu.
Praise the name of the Lord. When the revival shall come,
Hallelujah. Wakati uvuvio utakavyokuja,
it is not only for us, but there is an impartation of the gifts of the Holy Ghost.
lakini kunakabidhiwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
A church with revival demonstrates the gifts of the Holy Spirit.
Kanisa lililo na uvuvio huwa linadhihirisha nguvu za Roho Mtakatifu.
A church with revival demonstrates ministerial graces.
Kanisa ambalo liko na uvuvio huwa linathibitisha zile grace za huduma.
A church with revival, there is transference of mantles.
Kanisa ambalo liko na uvuvio kuna kupeanwa kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine nguvu.
Now, when the Holy Spirit came in the book where we read in the book of Acts,
Wakati Roho alikuja mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
when we come to the book of Acts chapter 13, because these guys were used to meeting together to pray and to fast.
Matendo ya Mitume 13, ambapo sababu hao watu walikuwa wamezoea kukutana na kuomba.
Look at how we are introduced in the book of Acts chapter number 13.
Angalia vile tunarejeshwa pale katika utangulizi.
The Bible talks about the church that was in Antioch.
Biblia inaongea kuhusu kanisa ambalo lilikuwa Antioch.
The Bible says there were prophets and teachers.
Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na manabii na walimu.
Barnabas, Simeon was called Niger, Lucius of Cyrene, Manaen, who had been brought up with Herod the Tetrarch, and Saul.
Nao ni Barnaba na Simeoni aliyeitwa Nigeri na Lukio Mkirene.
So when you stand verse number 1 before we go to verse number 2,
Kwa hivyo unaposoma mstari wa kwanza tunapoenda wa pili,
you already realize that the church that was in Antioch,
utatambua ya kwamba hili kanisa ambalo lilikuwa Antiokia,
and you remember this church is a church where believers were called Christians first.
na huku ndiko Wakristo waliitwa Wakristo kwanza.
Let's read together. There were prophets, not a prophet, but many prophets.
Inasema ya kwamba kulikuweko manabii.
It is not the will of God that in a church there is only one prophet who is exalted by everybody.
Si mapenzi ya Mungu ya kwamba katika kanisa kuna nabii moja tu chief ambaye ameinuliwa kuliko wengine.
It is not the will of God that in a church it is only one pastor who can hear God.
Ya kwamba si vizuri katika kanisa ati ni mchungaji mmoja tu anayesikiza kutoka kwa Mungu.
The church must grow that even the youngest can hear God because the spirit of prophecy is released.
Kanisa linafaa likomae hivi ati hadi yule mdogo sana anaweza sikia kutoka kwa Mungu, sababu neno.
And then there were teachers, not a teacher, but many teachers.
Alafu kulikuwa na walimu, si mwalimu ni walimu.
Look at verse number 2. I'm interested with that.
Mstari wa pili,
When the prophets and the teachers were there, the Bible says in verse number 2, as they ministered to the Lord and fasted.
basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
Let me say this.
niseme hivi,
Hata kabla sijaruka hapo.
mbele ya nyuma hao,
A church without program of prayer and fasting is abnormal.
kanisa ambayo haina mpangilio Kwa jinsi watu watakavyoomba na kufunga ni kanisa halieleweki.
Any church without appetite for prayer and fasting is not a normal church.
Kanisa ambalo halina hamu ya kuomba na kufunga si kanisa.
The Bible says that these people were ministering to the Lord.
Basi hao watu walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada.
Because when we pray and fast, we are ministering to the Lord.
Sababu tunapoomba na kufunga tunahudumia Mungu.
The Spirit of the Lord spoke and said,
Roho Mtakatifu akasema hivi,
"Separate to me Barnabas and Saul for the work which I have called them."
nitenganishieni Barnaba na Sauli kwa ile kazi niliyowaitia.
It is only when revival has come
Ni wakati tu uvuvio unapokuja
that we shall be able to understand our graces and our callings.
ambapo tutaweza kuelewa mambo ya mwito wetu.
Can I tell you, child of God, you have not been called just to sit in the church.
Mwana wa Mungu, haujaitwa tu ukae kanisani.
There is an assignment which you have been given in the church.
Kuna kazi ambayo umeitiwa kanisani.
Niinulie mkono hivi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ask your neighbor, have you known your assignment?
Uliza mliye naye, je, umejua mwito wako?
But when we pray and we fast, when revival comes, there is going to be the revealing of the gifts, graces, and mantles.
Lakini tunapoomba na kufunga kuna kule kufunuliwa nguo, amina.
I know the message I'm preaching is not a very popular message.
Najua hii injili ambayo nahubiri leo si,
But I'll preach it until it sinks into the hearts of people.
lakini nitahubiri hadi ingie kwa nyoyo za watu.
That people may realize it is a season for revival.
Ndio watu watambue ya kwamba ni nyakati za uvuvio.
We must awake from being a religious church and become a church that demonstrates the power of the Holy Ghost.
Lazima tuinuke, tusiwe kanisa la kidini tu, tuingie katika mambo ya Roho Mtakatifu.
We must arise and realize that there is a mantle that is kept in us in the spirit, which we need to receive for us to be operational.
Tuinuke na tujue ya kwamba kuna jambo tunafaa tujinyakulie kutoka kwa Roho.
I want us to pray today. I said today I'm not preaching. I'm pouring a prayer issue to us.
Nisema leo sikuhubiri na mwaga tu jambo la maombi kwetu.
I just wanted us to pour our spirit to the Lord in the name of Jesus.
Nataka tumwage nyoyo zetu kwa Mungu siku ya leo.
I think I've shared around 5 things that happen when revival comes, and those are the things we are calling the Lord today to release here today in the name of Jesus.
Tugawana nasi angalau mambo matano ambayo yanahitajika ili Roho amini wakati Roho anakuja, na hayo ndio tutaombea siku ya leo.
The gifts and the graces and the mantles that are released are generational.
Vipawa na ambavyo vinapatiana kutoka kwa kizazi hadi kingine ni za kizazi hadi kingine,
Because every generation requires regeneration.
sababu kile kizazi kinahitaji kurejeshwa tena.
I don't know whether there is anybody here who is ready to cry to the Lord today.
Sijui kama kuna mtu hapa amejitayarisha kulilia Mungu siku ya leo.
Do I have anybody in this compound who is ready to cry to the Lord today?
Sijui kama kuna mtu amejitayarisha kulilia Mungu siku ya leo.
Oh God. I don't know whether there is somebody who is willing to cry to the Lord and tell the Lord, I'm tired of being in a religion.
Sijui kama kuna mtu amejitayarisha kulilia Mungu na mwambie, mimi nimechoka kuwa katika dini.
I am tired of just being there to be counted, Lord.
Nimechoka kuwa hapo tu ili nihesabike tu.
Revive me, Lord.
Nivuvie ewe Mungu.
Revive me, Lord.
Nivuvie ewe Mungu.
Revive me, O Lord.
Nivuvie ewe Mungu.
Revive me, O Lord.
Nivuvie ewe Mungu.
There is a servant of God, when he realized that the revival was coming,
Kuna mtumishi wa Mungu alipoelewa ya kwamba kuna uvuvio ambao unakuja,
he closed himself in a house and he cried to the Lord.
akajifungia ndani ya chumba na akalilia Mungu.
He told the Lord continuously, bed me, Lord.
Akaambia Mungu, ewe Mungu niinamishe.
Another one cried to the Lord and told God, God, give me Scotland or you kill me.
Mwingine akaambia Mungu, Mungu nipe Scotland ama uniue.
I want us to tell the Lord, revive us today in the name of Jesus.
Akatuambie Mungu, Mungu rejesha uvuvio kwetu.
I want us to stand up on our feet. If somebody is outside that you can be in, I request you to be in right now.
Tunaweza simama kwa miguu yetu, na kama mtu ako nje na unaweza ingia,
Somebody can help the children to be somewhere, then the others getting, we want to call upon the name of the Lord right now.
mtu asaidie watoto wakae mahali pamoja na wale wengine watu wazima waingie kanisani.
Me, I don't know what the Lord wants to do, but the Lord told me He is breaking for this revival.
Sijui Mungu anataka kufanya nini, lakini aliniambia anavuvua uvuvio.
I don't know how He is going to do it, but I know He is releasing it in the name of Jesus.
Sijui jinsi atafanya, lakini najua anaachilia.
We want to call the Lord and tell the Lord, revive me. Break forth your fire in me, Lord.
Nataka kuambia Mungu, nirejeshee moto wako ndani yangu.
I feel like I'm carrying a heavy burden, and I will know. When the Lord does it, I will know because it is going to be lighter on me.
Hisi kama nimebeba mzigo mzito na nitajua tu wakati Mungu
I feel like there is fire in my bones.
Hisi kama kuna moto katika mifupa yangu.
I feel like there is some fire that is burning me right now.
Hisi kama kuna moto unaonichoma saa hii.
Oh God, I pray that you may revive us today in the name of Jesus.
Bwana, heri ungetuvuvia siku ya leo.
Oh God, I pray that you may revive us today in the name of Jesus.
Bwana, turejeshee uvuvio wako siku ya leo.
Revive us in the name of Jesus.
Rejeshee uvuvio wako siku ya leo.
Revive us, we pray in the name of the Lord, in the name of the Lord.
Rejeshee uvuvio siku ya leo.
Nothing, nobody will lay hands on you for this to happen. But I want you to tell the Lord, revive me today in the name of the Lord.
Kuna mtu atakuwekelea mikono ili haya mambo yafanyike, lakini ambia Mungu tu.
Kenya requires men and women on fire for God.
Kenya inahitaji wanaume na wake ambao wako na moto wa Mungu.
I am declaring in this meeting today in the name of Jesus
Tangaza katika huu mkutano siku ya leo
that there is a breaking forth of the fire of the Holy Ghost.
ya kwamba kuna kuchipuka kwa moto wa Roho Mtakatifu.
We are here to pray. I want you to prepare to pray right now.
Nataka ujitayarishe kuomba siku ya leo.
I don't know for how many minutes, I don't know for how long, but I want you to prepare to pray.
Sijui ni dakika ngapi ama ni kwa muda gani, lakini jitayarishe kuomba.
I don't want to assure you that we'll pray for 2 or 3 or 5 or 10 or whatever minutes, but I want you to prepare to pray and tell the Lord, burn my bones with the fire of the Holy Ghost.
Sitaki kuambia kama ni dakika 5, 10 ama ni ngapi, lakini ambia Mungu nitayarishe kwa moto wako.
There are people hearing me one time they were on fire for God.
Kuna watu wananisikiza wakati mmoja walikuwa na moto mwingi wa Mungu,
But on the way the fire got quenched, we are claiming back the power of the Holy Ghost in our lives in the name of Jesus.
lakini njiani moto ukatoweka. Leo tunaitisha huo moto wa Mungu.
There are some people here, when a time ago we met with the sick and we declared healing and they used to release, to receive their healing, but something happened somewhere along the way.
Kuna watu hapa ulikuwa unakutana na mtu mgonjwa unaachilia uponyaji na inafanyika, lakini haya mambo yakatoroka.
Today we are claiming it back in the name of Jesus.
Leo tunaitisha haya mambo tena katika jina la Yesu.
Especially if you one time ever got used by the Holy Ghost to work wonders and miracles, tell the Lord, restore to me the demonstration of the power of the Holy Ghost.
Sana sana kama wewe Mungu amewahi kukutumia kwa kudhihirisha mambo makuu yake, ambia Mungu akurejeshe.
My heart is heavy, my spirit is in pain because of what is not happening in the body of Christ.
Hisi moyo wangu na uchungu mwingi kwa yale ambayo hayafanyiki katika mwili wa Kristo.
Oh Lord, I ask you, revive us in this service.
Bwana, tutakuuliza utuvu katika hii ibada.
Oh Lord, I ask you, revive us in this service.
Turejesha uvuvio katika hii ibada.
Bend us, Lord, that we may be able to fit in the cleft of the Holy Ghost.
Tuinamishe ili tukatoshee kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu.
Somebody pray right now in the name of Jesus.
Anza kuomba leo katika jina la Yesu.
Nasikia mbingu imefunguliwa na moto wa Bwana unashuka kwenye ibada ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Ndĩrona matu mahingũkĩte na Mwathani akarekereria hinya wake.
I don't know what is going to happen next, but I know that there is going to be an outpouring of the Spirit of God.
Sijui nini itafanyika baada ya haya, lakini najua kuna uachilio wa Roho Mtakatifu.
May there be the fulfillment of the prophecy of the book of Joel.
Wacha iwe ni dhihirisho ya yale yaliyotabiriwa katika kitabu cha Yoeli,
That it shall come to pass in the last days that I shall pour out my spirit upon all mankind.
kwamba itakuja kutimia nyakati za mwisho. Nitapoa roho wangu kwa watu wote.
I declare in the service of today, may there be an outpouring of the Holy Ghost.
Tangaza katika hii ibada, wacha kuwe na kumwagwa kwa Roho Mtakatifu.
Father, I don't know how, but release the power of the Holy Ghost in this service today.
Sijui ni aje, lakini Bwana achilia moto wako.
If you know how to pray, it's the time to pray right now.
Kama unajua kuomba, ni wakati wa kuomba sasa.
I want you to pour yourself before the Lord in the name of Jesus.
Nataka ujimwage mbele za Bwana.
Kaya makata rama zakarama bozaya. Winda la balaba santa ribalebo zakala babozata. Rimakata la balaba santa ribalabozaya. Rimala balaba shakala balaba balaba. Thank you because every time I call upon you, hear me. And now you are coming down in this meeting with power.
Revive us, oh Lord.
Rakayanda la balaba zakala baba baba baba. Zala bala bala shakala bala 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 ba. Zantala bala bala ba shakala bala bala ba. Ribala bala bala ba shakala bala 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 ba. Zitelelelele bo sentala bala bala ba. Ribala bala bala ba shakala bala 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 ba. Mandala bala ba sentelelele bo shakala bala bala.
Rakobo silaha.
Let there be an outpouring of the Holy Ghost right now. Yes, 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 yes.
Yes, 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 yes.
Wakatola bagada bagada.
Makayanda la balabashaka.
Yanda bagada bagara yagada.
Will you not revive us again, Lord?
Yanda basola bagando.
Revive us, revive us, revive us, revive us, revive us in the name of Jesus.
Zada bagada bagada yagada bagada. Yando basada bagada ya. Yerabando basola.
Somebody pray in the spirit right now.
Sabaganda bagada bagada ba.
Hoya thĩinĩ wa roho.
Yanda barabo sarabaganda ba.
You are catching the move of God in the service of today in the name of Jesus.
Yada baganda barabagando.
Nĩ ũranyita mũgũtĩrĩru wa Ngai thĩinĩ wa ibada ĩno.
You are catching it in the name of the Lord.
Sarabaganda
Nĩ ũranyita thĩinĩ wa
You
barabaganda ba.
rĩtwa rĩa Jesu.
are catching it in the name of the Lord.
Nĩ ũranyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yanda bagada bagara yagada.
You shall move in the power of the Holy Ghost.
Yes, Sadobagada.
Thiaga na Roho Mũtheru wa Ngai.
Sando kotoroboko zabakata.
Kapara solabaganda.
Zande bekenta rabaraba shakala baba baba.
Yanda bagada bagada ba.
Ripa kanderere bo shakala baba baba.
Zada bagada bagada ya.
Ripa yande bo shakala baba baba.
Zanda bagada baganda.
Rimanda basakala baba shantala baboza.
Sando bagada bagando.
Rabaselebobobo.
Usabagando bagada bagada. Zarabaganda bagada bagando ba.
Reposekabababa.
Sakabatonda bagada.
Yandelebosilalaba.
Revive us, O God.
Ye rebosilaha.
Sarabagando bagadaya. Wakanda bagada barabaganda.
Rakeshelebobobobo.
Ambia Bwana nifufue siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Zarabaganda, revive us.
Ĩra Mwathani njokereria rĩngĩ.
Zarabagando bagada.
Tell the Lord, revive me, revive me,
Katola baganda bagada.
Ĩra Mwathani njokereria.
revive me, revive me.
Wakatola bagada.
Revive me, revive me, revive me, revive me.
Zarabagando bagada bagada.
Oh, revive me.
Satora bagadaya. Sarabagando.
Revive me.
Sarabaganda barabaga.
Raka.
Sandala baba.
Wakatola bagada bagada. Zarabaganda bagada bagada.
Anima.
Oh, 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 oh.
Yemanda baso bagada. Send your fire, Lord. Sarabaganda
We release the fire of the Holy Ghost in this atmosphere.
bagada yagada.
Warekereria Roho wa Ngai thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ.
Let the fire flow in this meeting today.
Wacha moto uende katika huu.
Let the fire flow in this meeting today.
Wacha moto utiririke katika huu.
Let the fire flow in this meeting today.
Wacha moto ushuke.
Let the fire flow in this meeting today.
Moto ushuke katika huu mkutano.
Touch us with your fire today.
Tuguze na moto wako leo.
Manda babo sabarabaga.
Yes. Yes.
Zarabaganda bagada.
Yes. Yes.
Parusarabaganda.
Yes. Yes.
Bagada.
Yes.
Rakaka raposelele.
Yes. Yes. Yes.
Rapo raka yaraba.
Yes. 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 From this altar today.
Sanda bagada barabada.
Everybody pray right now.
Yanda bagada barabada.
Mũndũ wothe athiĩ na mbere kũhoya.
Everybody pray right now.
Mũndũ wothe athiĩ na mbere kũhoya.
It shall come to pass that he shall pour his spirit upon mankind.
Itakuja kutimia. Na mwage roho wangu kwa kila mtu.
I release the power of the Holy Ghost.
Naachilia moto wa roho.
Let there be an impartation right now.
Wacha kuwe na uguso.
Let there be an impartation right now.
Wacha kuwe na uguso.
Impartation of the Holy Ghost.
Uguso wa Roho Mtakatifu.
Impartation of the Holy Ghost.
Uguso wa Roho Mtakatifu.
Sarabaganda barabaganda.
Karama zote zilizofungiwa,
Iheo ciothe ciahingĩrĩirio.
karama zote zilizokaliwa,
Vipawa zote zilizofungwa.
karama zote zilizokaliwa.
Iheo ciothe ciaikarĩirwo.
Nina kanta rabakatoroboko Zakaria bazaya.
Akabanebo.
Nikayandebo sira bakaterebeze taria kozaya.
Rakopo abakakadialaba.
Ripakana koza na makanta ribalabozanda.
Abalabo.
Mande besetelebeke talabalabashaka.
Oro karamasila.
Katika jina la Yesu Kristo, visima zote zilizozikwa ninazifukua adhuhuri ya leo katika jina la Yesu.
Rakekekebande. Ithima ciothe iria ciathikwo ndaciumbũria rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Somebody, you are catching the fire of the Holy Ghost.
He mũndũ ũranyita mwaki wa roho.
You are catching the fire of the Holy Ghost.
Nakamata moto wa roho.
You are catching the fire of the Holy Ghost.
Kamata moto wa roho.
We are catching the fire of the Holy Ghost.
Nakamata moto wa roho.
Ninaachilia moto kutoka kwa ya madhabahu.
Ndarekereria mwaki kuma madhabahu-inĩ.
Ninaachilia moto kutoka kwa ya madhabahu.
Ndarekereria mwaki.
Ninaachilia moto kutoka kwa ya madhabahu.
Ndarekereria mwaki.
Ninaachilia moto kutoka kwa ya madhabahu.
Ndarekereria mwaki kuma haha.
Fire, fire, fire.
Mwaki, mwaki, mwaki.
Fire, fire, fire.
Mwaki, mwaki, mwaki.
Fire, fire, fire.
Mwaki, mwaki, mwaki.
Fire, fire, fire.
Hey, mwaki.
Fire, fire, fire.
Mwaki, mwaki.
Catch up with us today.
Rakaka.
Yes.
Somebody continue praying. Something is happening right now.
Thiĩ na mbere na kũhoya hena ũndũ ũrekĩka.
Karikala magantala mababababza. Sebereketerebeketala babazaya.
Sarabagada.
Wale walikuwa na karama, mapepo ikazikalia.
Arĩa marĩ na iheo, ndaimono igĩikarĩra.
Ninashika mateka kila pepo katika jina la Yesu Kristo.
Ndanyita mĩgwate ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Every demonic authority, I take you captive right now by The authority of the Holy Ghost.
Hinya wothe wa ndaimono ndakũnyita mĩgwate Na hinya wa Roho Mũtheru.
Oh yes. The fire is flowing from this altar.
Yeah. Mwaki nĩ ũraikũrũka kuma magĩgongona-inĩ.
Everybody pray if you can pray.
Kaparabagaya.
Endelea kuomba kama unaweza.
If you cannot lift, you can lift up your hands if you can.
Kama hauwezi, kama unaweza inua mikono yako.
If you can lift up your hand, lift them right now.
Mikono ukĩrĩria moko maku ũkĩrĩria.
Let this anointing sweep this out.
Wacha huu upako,
Sweep this out.
Baganda.
wacha huu upako uenee.
Sweep this out.
Pako, pako kanisani,
Sweep this out. Sweep this house in the name of Jesus.
enea kanisani.
Zakarabaganda.
Something must happen in the service and it is happening already.
Na kitu kinafanyika katika roho.
Usarabagando.
Kama kuna mtu amekuwa na kifungo cha aina yoyote,
Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũkoretwo wĩna kĩoho gĩothe,
ninateketeza kila kifungo.
Zaparabaga.
ndacina kĩoho gĩothe,
Zarabaganda.
Every bondage that has hindered you from executing your calling,
Barabaganda.
kĩoho gĩothe gĩkoretwo gĩkũgirĩrĩria gwĩka ũrĩa wetĩirwo,
Zarakanda bagada.
I declare right now in the name of Jesus.
Ela baga.
natangaza katika jina la Yesu.
Zapara.
Right now, right now, right now.
Sasa hivi, sasa hivi
Yeah.
Yes.
Yes.
Continue taking it. It's happening right now.
inafanyika sasa.
Zakatora.
Take it in your spirit in the name of the Lord.
Zakatora bagada.
Nyakua katika roho,
Take it in your spirit in the name of the Lord.
Yanda bagara yaga.
nyakua katika roho, nyakua katika roho,
Take it in the spirit in the name of the Lord.
Hallelujah.
Take it in the spirit in the name of the Lord.
katika roho.
Hallelujah. Zarabaganda bara.
Continue telling the Lord, revive me.
Endelea kuambia Mungu nifufue.
Yes.
There is an outpouring that is happening right now.
Zaya, Zaya, za.
Kuna kumwagwa kwa roho ambao kunafanyika,
Usabagada.
Yes, it is happening in the name of Jesus.
Manda
kunafanyika katika jina la
I
bagada baga.
Yesu.
feel it is like the burden is getting lifted from my spirit right now.
Wanda bagara yagada.
Kuna mizigo inainuliwa kutoka kwa moyo wangu.
Wakarabaganda.
There are people that are receiving the prophetic grace in the name of Jesus.
Yada, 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 dada, dosa.
Kuna watu wanapokea
Zakayama kanta ribazaraba.
Zadada, yadosa.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Oh.
Yeah, your young men shall prophesy.
Na wa vijana wenu watatabiri,
Yeah.
They shall prophesy in the name of Jesus.
Za, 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 za.
watatabiri katika jina la Yesu.
I open your eyes in the spirit right now.
Za, ya, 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 ya.
Nafungua macho yako katika roho.
Yeah.
Yes, we will pray until burdens are lifted today.
Za, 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 za. Oza, oza, o.
Tutaomba hadi mizigo iondolewe siku ya leo.
Kapora.
We shall pray until burdens are lifted today.
Zaraba.
Taomba hadi mizigo iondolewe.
Wakatora, yada, gada.
I release an anointing over your life.
Yanda bagara yaga. Yapara, yapara.
Naachilia upako katika maisha yako.
Ya, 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 yapaka. Usapatora.
Kama kuna mtu kisima chake cha roho,
Ah.
Angĩkorwo kwĩna mũndũ gĩthima gĩake kĩa roho,
Oh.
listen to this.
Uzabagada.
thikĩrĩria.
There are people here.
Kuna watu hapa,
I'll pray for you wherever you are.
nakuombea mahali ulipo.
There is a well of the grace and gifting that was buried.
Kuna kisima cha kipawa ama neema iliyozikwa.
There is a gift you operated with and it got buried.
Kuna kipawa ulikuwa unatembea nacho lakini kikazikwa.
Wherever you are with your hands lifted up, tell Jesus, restore to me my gifting.
Mahali popote ulipo, mikono yako ikiwa imeinuliwa, ambia Bwana
Restore to us.
Tell him, restore to me my gifting.
nirejeshe. Ambia Bwana nirejeshe kipawa changu.
Ye para,
Restore to me my gifting in the name of Jesus.
Zaparagada.
Nirejeshe kipawa changu.
Somebody pray, somebody pray, somebody pray.
Wanda baga.
Endelea kuomba.
Zarabaganda bagara yagada.
Somebody pray, somebody pray.
Endelea kuomba.
Wakato bagada. Zarabaganda.
Somebody pray in the name of Jesus.
Ah, ya, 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 ya.
Endelea kuomba katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Usarabaganda bagada.
Mandara.
There is a wind of revival.
Kuna upepo
Hey.
There is a wind of revival.
unaovuma wa roho. Kuna upepo wa
Yeah.
It is blowing right now.
uvuvio
Zarabaganda barabaganda.
unaenea saa hizi.
Yanda bagara yagada baganda babosa.
Yeah, I feel it.
Zaparabagada.
Continue praying. I feel it. I feel it.
Wakato bagada bagada.
Somebody is catching the fire right now.
Usa, usa. Wakapara. Wakato bagada. Zarabaganda barabaganda.
Somebody is touching it right now.
Yeah.
From your head to your toe.
Zapara, zapara.
Kutoka kwa kichwa chako hadi kwa kidole cha mguu.
Zapara, zapara.
From your hand to your toe, I declare, may the fire of God touch you.
Usapatora. Aya.
Toka kichwani mwako hadi miguuni.
Usaka. Wanda bagada barabaganda ba.
This is the time to tell the Lord to fill you of the Holy Ghost if you are not filled.
Ah, fill me, Lord.
Huu ndio wakati wa kuambia Bwana akujaze na Roho Mtakatifu kama hujawahi
Zakaparuza.
Kama
jazwa.
Zara.
hujawahi jazwa na Roho, inua mikono yako mahali ulipo, ambia Bwana nijaze.
Wakatobagada. Wanda bagara yagada.
Angĩkorwo ndũrĩ waiyũrio na Roho, ũkĩrĩria moko maku na wĩre Mwathani
Holy Ghost Zakapora.
Inua mikono, ambia Bwana
akũiyũrie na Roho.
Wanda bagada bagada bagada
nijaze na Roho Mtakatifu.
Ĩra Mwathani njiyũrie na Roho waku Mũtheru.
bagada.
Bwana, jaza watu na Roho Mtakatifu.
Zakatora.
Mwathani iyũria andũ aya na Roho waku Mũtheru.
Zakatora. Zosa.
Wajaze na Roho Bwana.
Zabagada bagada baga.
Mwathani maiyũrie na Roho waku.
Wajaze na Roho Bwana.
Wanda bagada Bagada.
Maiyũrie na Roho Waku Ngai.
Wajaze na Roho Bwana.
Maiyũrie na roho waku Ngai.
Wakaparagadaya.
Wajaze na Roho Bwana.
Maiyũrie na roho waku Ngai.
Wakaparagadaya.
Kama ulikuwa umejazwa na kisima ikakauka,
Zarabaganda. Yanda bagadabara.
Angĩkorwo nĩ waiyũrĩtio na gĩthima gĩkĩhũa,
Zarabagando.
ambia Bwana nijaze mara ya pili.
ĩra Mwathani njũrie rita rĩa kerĩ.
Zarabaganda. Osa.
Receive it right now. Oh God.
Amũkĩra rĩu.
Orabakataya.
Yes.
Orabakataya.
Yes.
Zabagadaya.
Amũkĩra.
Waka.
Ka makaseha.
Wagada. Waragada.
Amũkĩra.
Ayayayayayasa. Zarabaganda baga.
Some people right now,
Anda babosa.
Kwĩna andũ thaa ici
you feel like there is a lot of fire in your belly. Let it continue multiplying in the name of Jesus.
Usapakatora. Usapakatora.
ũraigua ta kwĩna mwaki, mwaki
Osapakatora. Zapara.
It is the fire of the Holy Ghost.
Wakanda bagada.
nĩ mwaki wa Roho Mũtheru.
You'll never be the same again.
Yeya yagadagada.
Ndũgũtũra ũguo rĩngĩ.
Mando sapato.
Continue praying.
Yando bagada bagadaya.
Endelea kuomba.
Father, we pray that you may revive us.
Ay, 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 ay.
Revive me, Lord.
Baba, nihuishe tena,
Ya, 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 ya.
Revive me, I pray.
nihuishe Baba, naomba
Revive us, O God.
Revive me, Lord.
nihuishe Baba, naomba
Zabarabaganda.
Revive me, Lord.
nihuishe Bwana,
Saparagadaya.
Revive me, Lord.
nihuishe Bwana,
Zapakarabagada.
Revive me, Lord.
nihuishe Bwana.
Okapara.
May your mantle rest upon me right now.
Yeah. Kapara karabagada.
Wacha kipawa chako kiwe juu yangu sasa.
Wanda bagada bara. Zarabagandoba.
I release the mantle of the Holy Ghost
Okaparagada.
Naachilia kipawa cha Roho Mtakatifu
Usaparagado.
right now.
So ayayayayaya.
sasa hivi.
If you can't, just put your hand on your head.
Kama unaweza wekelea mkono wako kwa
One of your hands on your head right now.
mkono wako kichwani mwako.
I am releasing a mantle over your head right now.
Eya.
Naachilia kipawa juu ya kichwa chako.
Kapora.
I release your mantle right now.
Naachilia kipawa.
Yes.
Yes. Continue praying.
Yes.
Continue praying with your hand on your head right now.
Zoka paragada.
Endelea kuomba ukiwa na mikono yako kichwani mwako.
Wanda bagada bagada.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Zako paragadaya.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Zuka parabagada.
Oh yes.
Wakanda bagarayagadoza.
Ah.
Zarabagandoza.
It is happening.
Zarakatora bagada.
It is happening.
Redmantos of fire.
It is happening. It is happening. It is happening.
Zarabagandoba.
It is happening in the name of the Lord.
Wakaparagadoa.
Pakaramazatana baboza.
Razugada bagadaya.
Pande bezaka la baba baba.
Wakaparagadaya.
Rimagana baganta la baboza.
Wanda bagada baragada.
Father, you told me you do this.
Let the mantles of fire.
Wandu wanjĩre nĩ ũgeka ũũ.
I ask you that you may do it right now.
Ya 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 ya.
Ndakũria wĩke rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Do it now.
Ĩka rĩu.
Kaparagada.
Do it now.
Wazora
Ĩka rĩu.
Do it now.
bagada.
Fanya sasa.
Wazora bagadaya.
Catch it right now.
Zakatora bagada. Ya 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 ya.
Yeah. There is a move that is happening right now.
Ora osaba.
Kuna jambo linatendeka sasa.
Usa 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 kapara.
Yeah, it is moving in every corner. It is moving in
Kuna jambo linatendeka
Zapara zapara.
every corner.
katika kila kona.
It is moving, it is moving.
Aja ja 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 ja.
Natembea sasa.
It is moving in every corner.
Waya ja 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 ja. Zaraba zara.
It is moving in every corner.
Natembea sasa.
Zaraba sa.
Let it move, let it move.
Zaraba gada bagada.
Wacha ile.
Let it flow.
Wakapa wakapa.
Wacha itembee.
Let it flow.
Zagada bara.
Let it flow.
Aya ya ya
Let it flow.
Let it flow.
ya.
Let it flow.
Wacha itembee.
Wana nana nana.
Let it flow. Let it flow.
Wacha ifanyike.
Wana nana maragada.
Let it flow. Let it flow.
Wacha itendeke.
Wakaparagada.
Let it. Just allow the Spirit.
Waragada wagada.
Raselebo.
Wakatoraba.
Just allow the Spirit of God. Just let
Aya.
Acha Roho Mtakatifu.
it flow.
Ya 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 aya aya aya.
Let it, let it, let it, let it. Don't fear. Just allow him.
Aya aya.
Just allow him. Just allow him.
Warapa warapa.
Kubalishe, kubalishe, kubalishe.
Just allow him. Just allow him.
Wanda bagada baragada.
We are in the days of revival.
Hallelujah.
Just
Tu katika siku
Bagada
allow him.
za revival.
bagada.
Just allow him. Just
Kubalishe,
Zakopa.
allow him. Just allow him.
kubalishe.
Zakoparagada.
Just allow the Spirit of God.
Hallelujah. Sarabagando.
Just allow him. Just allow him.
Mando bagada bagado.
Allow him.
Kubalishe Roho wa Mungu.
Allow him.
Ukaparaya.
Allow him. Allow him.
Ukaparagada.
Let the fire of the Holy Ghost.
Oyaba.
Wacha moto wa Roho.
Fire, fire, fire. I release fire from every corner.
Oyabagadaya. Usabagadabaga.
Let it happen right now.
Usabagada bagada.
Yes, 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 yes.
Usabagada bagada.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Usabagada bagada.
Yes, yes, yes.
Usabagada. Usabagada.
Let it flow.
Usakapa.
Wacha ifanyike.
Kayama, Kayama, Santa la babozaka, Paya
Usakatoa. Wakatobaga.
Rapo laka.
bosela bababa, Ripa kanda la baboza.
Wakatobagada. Yagadabaga.
Randebo silaha.
Aya. Sanda bagadoa.
Let it happen.
Oh.
Wacha ifanyike.
Let's allow the Spirit of God to work in us right now.
Wacha tukubali Roho wa
Eya.
Continue working in us, Holy Ghost.
Mungu atufanyie kazi.
Do it, Lord.
Endelee kufanyia kazi.
Tufanyie kazi Bwana.
Turutire wĩra Mwathani.
Tufanyie kazi siku ya leo.
Turutire wĩra mũthenya wa
Eya.
Ambia Roho Mtakatifu, nifanyie kazi, nifanyie kazi.
ũmũthĩ. Na Mwathani rutĩra wĩra waku.
Holy Ghost.
Let that fire multiply right now.
Sara. Kaparasuba.
Wacha hiyo moto iongezeke.
Let it multiply.
Anda bagada bagada bagadoa.
Karamamamamamaza.
Aya ya ya.
Rababababaza.
Kanda bagada bagadosa.
Kalamamamamama. I break every hindrance.
Aya break.
Navunja kila kizuizi.
I break every hindrance.
Navunja kila kizuizi.
Break.
I break every hindrance.
Navunja kila kizuizi.
Break.
Anything that can hinder the flow of the Spirit.
Chochote kinachoweza kuzuia
Break now. We break.
Spirit of bitterness,
Zapora.
roho wa uchungu
I arrest you right now.
By fire.
na kushika mateka sasa.
Spirit of bitterness,
Roho wa uchungu
Zapora.
I arrest you right now.
By fire.
na kushika mateka.
Spirit of bitterness,
By fire.
Roho wa uchungu
I arrest you right now.
By fire.
kamata.
Spirit of bitterness,
By fire.
Roho wa uchungu
I arrest you right now.
By fire.
kamata.
Spirit of bitterness,
Roho wa uchungu
Bazora.
I arrest you right now.
By fire.
kamata.
I burn you with fire.
By fire.
Na kuchoma na moto,
Burn you with fire.
By fire.
choma na moto,
Burn you with fire.
By fire.
choma na moto,
Burn you with fire.
By fire.
Burn you with fire.
choma na moto.
Burn you with fire.
Fire.
Burn you with fire.
Na kuchoma na moto.
By fire.
Burn you with fire.
By fire.
Burn you with
Choma na moto.
By fire.
Fire. Burn you with fire.
By fire.
Choma na moto.
Burn you with fire.
By fire.
Choma na moto.
Burn you with fire.
By fire.
Burn you with fire.
By fire.
Choma na moto.
Burn you with fire.
Choma na
Fire.
Burn you with
moto.
By
fire.
Choma na moto.
fire. Zaparaza. By fire.
Zatalabalabasha.
Zaparagada.
Rakalabalabalabalabasha.
Masobagadagada.
Rapaso.
Saparagadabagada.
Rikalabalabalabalaba.
Wakanamagadabagada.
Zantelelelelelebosha.
Zarabagada.
Ribelelelelelebasa.
Zuakanamagada.
Rikanamamamamasa.
Zarabagadabaga.
Rikalelelebosa.
Zakanamagada.
I break every bondage. I break every bondage.
Kaparazuka.
I break every bondage.
Zogadabaga. Break.
By fire right now.
Break.
By fire right now.
Zapora.
Everybody continue lifting up your hands.
Zakwatopagada.
Kila mtu inua mikono yako juu.
Zukapagada.
Rapa.
Wakatobagadaya.
Inua
Kila mtu inua mikono juu.
Aya.
ũkĩrĩria moko maku.
Kila mtu inua mikono juu.
Andaba.
Ũkĩrĩria moko maku.
Katika jina la Yesu Kristo.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa
Saparadu.
Every bondage, I release the fire.
Eya.
achilia moto.
Sapatora.
Every foundation
Kila
Zakato.
of darkness.
ya kuzimu.
Oh.
Kazaka ya makatoza.
Rapasaha.
Rapakanda rababosa.
Anamanosa.
Some people are raised in foundations that hinder the move of the Spirit of God.
Za.
Kuna watu walikuwa kwa misingi ya kuzuia wa upenyo wa Mungu.
Eya.
Every family background that hinders the flow of the Spirit of God,
Yes.
Kila jambo la kifamilia linalozuia upenyo wa Mungu na
I arrest you by the fire of the Holy Ghost.
Zagada bagada.
ukamata na moto katika jina la Yesu.
Inua mikono yako juu kila mtu.
Arrestina. Kapa.
Ũkĩrĩria moko maku igũrũ wa mũndũ wothe.
Ayaya.
Let the fire touch you right now.
Yes, yes.
Wacha moto ukuguse sasa.
Touch.
Yakapa.
Touch.
Gusa.
Yes.
Touch of the fire.
Zabagada bagada.
Guso wa moto.
Kuakapatura.
Somebody continue praying. Somebody.
Anda bagara yagadaba.
Endelea kuomba.
Somebody pray.
Endelea kuomba.
Wakarabagada.
Somebody pray.
Endelea kuomba.
Wanda bagara.
I feel the anointing. I feel the anointing.
Ayayaya.
Nahisi upako.
Zarabagado.
I feel the anointing.
Nahisi upako.
Zarabagada.
I feel the anointing.
Nahisi upako.
Wakapatura.
Ninaachilia moto.
Wakatura bagada.
Naachilia moto.
Zarabagada.
Ninaachilia moto kutoka kwa hii madhabahu.
Are the fire flow.
Narekereria mwaki.
I capture karabababa.
Zara. Zakwatura bagada.
Yeah.
Aya, aya.
Nira zote zinavunjika.
Macoki mothe nĩ maroinĩkanga.
Kaparazoba.
Navunja kila nira.
Let it break.
Macoki mothe nĩ maroinanga.
Fire of the Holy Ghost.
Break by fire.
Mwaki wa roho.
Fire of the Holy Ghost.
Break by fire.
Mwaki wa roho.
Fire of the Holy Ghost.
Mwaki wa roho.
Break by fire. Zapara.
I break every bondage.
So break.
Everybody lift up your hands.
Ndoinanga cioho ciothe.
Break kaparuza toa.
Inua mikono juu.
Ũkĩrĩria moko maku igũrũ.
Inua mikono juu. Kataya
Ũkĩrĩria moko
Kaya.
bosa.
maku igũrũ.
Eya.
Kataya basara babozaya.
Zukaparosa.
Everybody, just lift up your hands, everybody.
Mũndũ wothe ũkĩrĩria moko maku.
Eya, ya, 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 ya.
I break every bondage.
Break.
Ndoinanga cioho ciothe.
Kuna nira zingine zimezuia watu kukutana na upako wa Bwana.
Kwĩna macoki mangĩ marigĩrĩirie andũ gũcemania na hinya wa Ngai.
Oya.
Huo ni moto.
Ũcio nĩ mwaki.
Zapatura.
From every corner, let the fire flow.
Mwaki kuma
Wefro.
Let the fire flow.
kona ciothe. Ke mwaki
Zuakapatura.
Let the fire flow.
ũtherere. Ke mwaki
Flow.
Let the fire flow.
ũtherere.
Where
Ke mwaki
Let the fire
flow.
ũtherere.
flow.
Ke mwaki ũtherere.
Zabara.
Let it flow.
Zakwanda bagada.
Break, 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 break.
Break, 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 break. Zakopa. Break. Zarabagadaya. Katobagada bagada.
Revival must break forth today.
Ah. Usaparatoa. Usapagatora.
Revival must break forth today.
No nginya ũrurumũkio umĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ.
There is going to be revival.
Yes.
Nĩ gũkorwo na ũriũkio.
Revival fire.
Lift up your hand and tell the Lord, revive me.
Anda bagada.
Ũkĩrĩria moko maku wĩre Ngai ũriũkio.
Revive me, Lord. Revive me.
Tell him, listen, tell the Lord, touch me with your fire.
Touch me with your fire.
Ĩra Mwathani hutia na mwaki waku.
Yes.
Mwambie niguse na moto wako.
Touch me with your fire.
Niguse na moto wako Bwana.
Yeah, right now.
Kaparuza.
Yeah. Yeah, something is happening right now.
Zukapatora. Zata zatu.
Kuna jambo linatendeka wakati huu.
Yeah.
Wagada bagada.
It is happening, it is happening.
Aya, aya, aya.
Inafanyika.
Receive it.
Aya.
Pokea.
Catch it wherever you are.
Zagada bagada.
Pokea mahali popote uko.
Kanda bagada bagadosa.
I don't know.
Zuka.
Zala mama mama zaya.
Anda bagadosa. Usapakatora. Zora bagada bagada.
Yeah.
Oh. Oh.
Yeah.
Oh.
Let it happen.
Zobagada bagadaya.
Let it happen.
Zogada bagada bagada.
Let it happen. Listen.
Oraba. Oh.
Listen. When revival comes, there is demonstration of the power, and one of the ways is healing every sickness. If you are here and there is any sickness in you, I arrest it by fire right now.
Yes, yes.
Wakati Roho Mtakatifu anashuka, jambo moja linalodhihirishwa na uvuvio ni
Kapora.
Every sickness,
kuponywa kwa magonjwa. Kila magonjwa na kuamulisha kuondoke na
I arrest you. I arrest you.
Yes, yes, yes.
kukamata mateka.
Zatora. Zakapatora bagada.
Pepo za magonjwa.
Oya.
Ndaimono cia mĩrimũ.
Catch fire. Zaruba. Koparazuka tarabaga.
Is there anybody who is praying? Continue praying and tell the Lord, I need your fire.
Nagada bagara yagada bagado.
Angĩkorwo nĩ ũrathiĩ na mbere na kũhoya, thiĩ na mbere na kũhoya.
Ukapauza. Aja. Zarabagadaya. Usapakatoba. Zorabagada barabagando. Zorabaganda barabaganda.
Rapapa
Oh.
Listen to this.
thikĩrĩria.
Usa.
There are giftings and mantles
Nĩ kũrĩ na iheo na itama cia kũnenganĩrĩrio
Kapara.
Zilikaliwa na shetani na mapepo.
Ambazo ciikarirwo nĩ ngoma na ndaimono.
Ninazifungulisha saa hii.
Yes.
Ndĩraciohorithia thaa ici.
Nazifungulisha saa hii.
Yes.
Ndĩraciohorithia thaa ici.
We unlock.
Yeah.
Zakapura.
Nazifungulisha saa hii.
We unlock.
Ndaciohorithia thaa ici.
Nazifungulisha saa hii.
We unlock.
Ndaciohorithia thaa ici.
Kapura.
Nazifungulisha saa hii.
We unlock.
Ndaciohorithia thaa ici.
Karama mama mama za.
Anoma hasukabatu.
Zingine zilifungwa na pepo ya bitterness.
Ingĩ ciohirwo nĩ ndaimono ya ũrũrũ na
Akoparagadaya. Hey.
I arrest you in the name of Jesus.
ruo. Kũnyita mĩgwate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Yes. Zadoba.
That is the fire.
Ũcio nĩguo mwaki.
Zopaka Rahazuka.
Somebody cry, pray for the fire of the Holy Ghost.
Hoya nĩ ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru.
Oh, let the fire fall. Let the fire fall.
Mapase
Fire flow.
Zara, let the fire fall.
Fire flow.
Let the fire fall.
Fire flow.
Let the fire fall.
Yeah.
Anda basobagadaba.
Yeah. The fire you feel in your belly now is the fire of the Holy Ghost.
Wakadabagaraya. Come on, pray as you clap your hands.
Mwaki ũcio ũraigua nda-inĩ yaku nĩ mwaki wa Roho Mũtheru.
Zapara.
There is the fire that is flowing in people's bellies right now.
Nĩ kũrĩ na mwaki ũratherera nda-inĩ cia andũ thaa ici.
Don't assume it, don't pretend it. Keep your hands lifted. Forget about anybody else. Just lift up your hands and tell the Lord, I need this fire now.
Ndũgateanĩrie ũndũ ũcio, ũkĩrĩria moko maku.
Yeah, inua tu mikono yako juu, kila mtu ambie Bwana, I need this fire.
Ĩra Mwathani nĩ ndĩrenda mwaki ũyũ.
I need it, I need it, I need it, I need it.
Nahitaji, nahitaji.
Yes, Lord.
Every hindrance
Oh, Kaparusa.
Kila kizuizi
is withering right now.
na kuteketeza
No, Kaparazoka.
Right now.
sahihi wakati
Right now.
Right now.
huu sasa hivi,
Right now.
Right now in the name of Jesus.
saa hivi katika jina la Yesu.
Zakaparagada. Eya. Zana magada bagada.
Catch the fire of the ministry.
Yes.
Pata moto wa huduma.
Oh, Karuza Toba.
Continue praying.
Endelea kuomba.
Zukamagada bagada.
I don't know what is happening, but something is happening in the realms.
Every hindrance catch fire.
Nini inakafanyika, lakini kuna jambo linafanyika.
Zagada bagada barabagada bagada. Wanda basobagado.
I am listening to your spirits as the Spirit enables me right now.
Sikiza roho wako kama vile unavyoniwezesha.
The Lord is pouring something in your spirit.
Kaparazu.
There is a deposit.
Kuna jambo Mungu anamwaga katika roho wako.
Oya. Zakopatura. Zekapara. Zokapara bagada bagada. Eh, nana nahaza. Zanda bagada baragada.
Any form of bondage.
Oh.
Kila kifungo cha kila aina.
Zakabara.
Let me just do this. I wasn't to do it, but let me just do it.
Onamagada.
Niruhusu nifanye hivi, sikutarajia kufanya hivi.
Let me just do this.
Zarabaga.
Niruhusu nifanye hivi.
You are in this meeting and you have been living in a certain type of bondage. I don't want to explain it.
Sakapatura.
Katika huu mkutano na umekuwa ukiishi katika
Worship you are mighty God, you are. The oceans and the skies lift up their voice. The heavens and the earth loudly proclaim. All of creation and every nation will declare your majesty. Surely as the sun will rise, as certain remains, and even in the darkness, hey, yeah, to come. Yes, you are. Yes, you are the Lord, the Most High. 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 A million times I failed you, oh my God, but your mercy goes beyond all of my flaws. You took the lonely road to Calvary just for me.
Your blood washed over me, and now I'm free forever. Yeah. The sun will rise, dawn appears, remains forevermore. Your light shines to come. We live for you, our God. Yes, you are. Yes, you are the Lord, the Most High. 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 Onye na-eme mma, ọ dịghị onye dị ka gị, the many-breasted one. Chukwu.